Bado ina record hapo, Bash?
Yeah.
Unaona red light?
Naiona, naona hadi ako ka time hapo juu.
Okay. Sawa basi, twende kazi. Bash, to introduce our special guest, man.
All right. What's up? What's up? Good morning, good evening, and good night, depending on where you are listening and watching from. If you just stumbled into this broadcast, then you are in luck because you stumbled into the baddest, the best, the funniest show in the 254. I'm talking about the Kisiangani Podcast, baby.
Yeah. You guy, man, Joe.
And on my left, I have none other than the founding father of this particular podcast, the one and only Vintage Gen Z.
You guy. Yeah.
You guy, brand new second hand, old school first camera.
Ah, manze. Well, lightly used. Used by one lady.
Kijana wa kizazi kilichopita, mhenga mpya, Emmanuel Kisiangani himself, you guy.
Yes. Ah, you guy, man. Asante sana, my brother.
And on to my right, I have a very special guest. You know this guy. You don't know his face. You might know his voice, but definitely you know his work. He is someone who's redefining, you guy, the YouTube algorithm as we are speaking.
Ah, ish.
You guy, this guy is making video essays, if I can say myself. You don't even have to read a book, just watch one of his documentaries.
He's documenting history.
He's known as Ongori Reports, but today we have him as Wellington Ongori.
Yeah. Ah, yeah.
Karibu sana, Wellington.
You guy, applause, you guy. Rim shots, my guy.
Piga zote, jo.
You guy, kila kitu makuchain kiasi, maze.
Yeah.
Karibu sana, brother.
I'm so good, man.
Maze, you guy, unajua you're one of our last guests kwa hii studio yetu auspicious.
Yeah.
Yeah, bana, tunahama yetu yote hapa hivi.
Na ni episode 260, I guess.
Yeah, bana, you guy, bana. It's good to have you here, bana.
Yeah, I do appreciate
Unaendelea aje? How you like being famous?
being famous.
Inakupeleka aje hii maisha ya fame basi?
Sidhani nimefika hapo kwa fame bado.
Huh? Yeah. I think ni tu venye sura yako ionekanage, you guy.
Exactly.
Yeah, I think kazi yako inajulikana ni wewe ndio, because you don't appear on the ni.
Oh, mimi ndo sijajitoa huko nje.
Which is a better place to be, I think, you guy.
Which is Me, I think that's better anyway.
Exactly, yeah. Unajua hata nikitembea huko hivyo nje hakuna msee kuja kukusumbua.
Huh?
Eh, manze, are you there?
Yeah, bana.
Ongori Reports? I'm like, no.
Yeah.
Na hakuna kitu ana hiyo proof.
But you get 100,000 subs is crazy, you guy.
Shout out, piga mazee pararira.
Bro, it's crazy, bro.
Uliingia 100 subs, 100K subs when?
Man.
Ilikuwa last week.
Last week.
Ilikuwa last week.
Yeah.
So ulipata message ya YouTube ama si tulikuwa na
Ilikuwa last week. It wasn't earlier.
It was, yeah,
radio last week ama?
Oh, ilikuwa last week, eh?
hiyo time nilikuwa nimeingia, si ndo?
Yeah, maze. I think it
Yeah, man.
I saw the post.
was a while. I remember you posting and I commented. Nikaeka moto ka vate.
Exactly, yeah.
Na ambulance.
Yeah, ilikuwa hiyo time.
You guys, congratulations. Hii pararira itares leo kweli.
Taisha rangi.
Applause after applause, maze.
So YouTube wametuma nini hiyo plaque ama inaitwangaje?
Plaque bado, unajua ina take a lot of it's a procedure.
Yeah.
So I'm trying to follow it up. Na pia nilifanya blunder, niko na kuna warning fulani niko nayo.
Yeah.
Warning.
Yeah, exactly.
Ya ukiendelea kuchapa kazi vizuri hivi utashikilia industry for long.
There's a video I posted. Yeah.
Uh-huh.
There's a video I posted, ilikuwa ya Somali boys.
Yeah.
Yeah. There's a time like kulikuwa na the trend where they're walking on the road and they're trying, walikuwa pale wanatry kuavoid magari.
Kuna moja aligongwa na
Oh, kuna moja alipigwa ni
So
kibasi.
body check na ni Super Metro.
exactly. So blunder yangu ilikuwa siku blur
You guy, I was happy yenyewe to see that stuff.
Oh, you didn't blur the so it's YouTube inaonanga hizo vitu.
exactly. So nikakamia tu ilikuwa. Yeah, inaona.
Yeah.
Inaona, because the first time niliappeal juu ali demonetize, ndio saa human review, so akang'oa. Hata singe appeal.
Akangoa aje hivyo?
Like wakati hiyo video
Wakati wa hiyo video.
Oh, walitoa fully, like you couldn't even find it.
walitoa exactly, and they gave me a warning. Sema next time ujaribu kupost vitu kaa hizi wewe, watanipiga strike.
So what? You guys, unajua juzi tulikuwa kwa boyo wetu fulani anaitwa Njogu, ni artist.
Yeah.
So mazee ako na art, nitakuonyesha hizo maart. Eh?
Utaweka hapo.
Zi.
Kwani zikoaje?
Labda naweza weka alafu ni blur maybe. Ni crazy. So I was thinking sijui niweke YouTube, but I was scared of being tandikwad.
Buda, jo, YouTube iko kwanza these days it's more strict. Sijui umefanyaje, yani ukipost kitu kidogo inaweza kuweka kwa shida.
You guys, these guys have us by the balls. Yeah?
Wamei kupatia yani bado?
Z. Ni venye wajui Sheng. You guys wa Sheng akiingia YouTube.
Ile siku wataika
Ah, mazee ma podcast
weke AI ya Sheng.
Unajua nani ako immune from hizi vitu zote?
zinaingia nje.
Malcolm. Machaji na manyonyo mazee.
But
Exactly, jo.
Hata sisi saa zingine hatujui anasemanga nini like.
no, but YouTube yake is not as wild.
Najua, but nasema even if he decides to say that stuff on YouTube, I don't think anaweza patikana. Sijui mara kinywero, sijui nini, like hizo vocabulary zake hata mse wa Sheng mwenye ako YouTube haezi get hizo vitu.
Oh. Hey. Eh.
Ako tu na lingua franca yake.
Lazima umse wa YouTube wa Sheng lazima mkola muulize unamaanisha nini.
Cheki, so kinywero ni nini na mbona mnailamba?
Sijui makwela. Makwela ni Sheng broad nini?
Ni dem, kwela ni dem.
As in, is it yeye ndio alianzisha ama ni?
Kwela imekuwa.
Imekuwa.
Chaji sijaisikia before yeye.
So where does that name come from? Kwela.
Kwela.
Niko na kwela fine.
Quail. Oh, kuna ngoma inasema kwela.
Eh, kuna ngoma Madji.
Kuna Madji.
Is it derogatory? Is it like saying bitch?
Kwela ni No, I think most Sheng kwela ni better than
No. Hata I guess ni more nika kusema manzi, I guess.
Yeah? Oh, okay.
kuna manzi, kuna dem, kuna kwela, kuna nguna, kuna
Yeah. Bitch.
naona hayuko keen on kukeep hii channel running for long. Mi nitaenda kupiga madocumentary na Ongori.
Ateka hapo ti.
So you guy bana, so your warning imekuweka baridi kiasi. You have to really watch your content, huh?
So yeah, exactly. But you know, there's something YouTube anakuambianga, like you uende kwa school, like kwa shule.
Yeah, Mwafa shaniambia story. Uh-huh.
Yeah, so nikaenda like for ina take seconds hiyo kitu.
Second.
So nakupatia like yangu ile expire this month on the second, that warning.
Nini yo? Okay.
So ndo I guess nikiappeal watanitumia hiyo plaque.
Oh, okay.
Juu ili expire sahi.
Nini ili expire?
The warning, 'cause inaenda kama like 2 months ama 1 month.
Oh, it's expired. So, oh, the warning is over a period.
Exactly, yeah.
So is it like uko probation?
It's like probation.
Yeah, exactly, nika probation.
So wana monitor kenye una post.
Enye within that period, exactly, within that period, if you post another nini dangerous content, exactly, so unapigwa strike.
Crazy thing. Ah. Okay, that's nasty.
Na strike inakaa for how long?
Yeah, man, strike.
So unajua 3 strikes and you're out.
Strike ni three strikes, content nini inaenda, channel inaenda.
Inaenda hivyo kabisa.
Buda, utaiona. Mjua hata before nianze my current YouTube channel, I had another one, but sikuwa najua stories za infringement, kitu kaa hiyo.
Copyright.
Yeah, copyright, exactly. So nilikuwa nachukua content ya wasee naekelea, mostly music. So nikapigwa copyrights, sijui ilifanyikaje, like during the same week nikapigwa copyrights tatu. Channel ilienda hivyo, buda.
Yeah.
Hadi leo sijawahi hiyo jaribu kwa pili wapi.
But how do you open another?
Iko in the sweet by and by.
Sina, channel ikienda unaweza fungua ingine.
Ilikuwa zamani, ilikuwa 2018, 2019.
Yeah.
Ilikuwa zamani.
Andrew Kibe mbona unaona hajaipata channel yake back? Huyo msee nasikia ilikuwa one strike alafu akatolewa.
Tukibe, there is someone behind,
I don't know.
but mi sijui history ya Kibe na more complicated.
But sidhani ni one strike because mimi nilikuwa naonanga hiyo live yake.
Yeah.
Saa zingine ulikuwa unamwona na tunapiga live kwa, unasikia paka nasema tunapiga live kwa channel ingine because hiyo ingine iko kwa mtaro for a while. I think ilikuwa na strike.
Oh, iko kwa probation.
Yeah. So anafungua ingine anasema leo tuko hapa hivi.
Yeah, Kibe.
Eh, alafu mnafurika huko.
Ah, I love these few numbers. Those are numbers are fake numbers. These are the real guys.
Funga gate, funga gate.
Can you imagine I used to follow that guy, you guys?
And you're still getting, I remember hata me, like you're still getting the same viewers in the second channel, yeah.
Yeah. Yeah. So I think I'm sure alikuwa amepata some other
Alipiga ma
But
strikes.
copyright kadhaa.
unajua by YouTube, if you use the same, kuna ile monetization hiyo Google AdSense. So like ukitumia in the same account, like uko na accounts tatu, moja ipigwe strike, hizo zote zingine zinaenda. Like juu wataitrack wajue kama itoka in the same AdSense, wana track to the other accounts.
Oh, kazi iko connected.
So meaning hata hizo zingine zinaweza enda.
Zinaenda, buda. Wala YouTube inakwanga, sijui jo, inakwanga ufo kuwe more cautious kwa YouTube.
Damn, you guy. Na hiyo shule uliattend? Ulifanya hizo?
Shule, nilienda shule. Hata see like hey, it's a
It was virtual ama?
Okay, najua, but
virtual school. It's like just steps, just following steps, reading some articles, and then you go to the next step.
Articles of feminism.
And hizo tu regarding, so for me, exactly, like for me it was dangerous content.
Community guidelines ama?
Oh, okay.
So I went through that school of dangerous content.
Ah. Kuna time Mwafa alikuwa hapo probation, alisema he was really a good boy, you guy.
Alienda hapo.
He was not even cursing.
Alikuwa na censor curses, you guy.
Hadi siku hizi naona ameanza nini zake na disclaimer, alafu na ile
Disclaimer. Because you see, the problem is you work so hard, in, like now uko 100K, for the channel just to
Exactly.
Eish, kulose man. Eh, bana.
go, maze. Hey!
Manze jo, itabidi uko obedient.
Then pia hizo videos zinaenda pia. Like you won't find hizo. Wanakuwa allow download video zako at least.
Sa hata ukidownload utapeleka wapi?
Utazipata.
So unaweza re-upload tena in another channel ama?
Alafu unajua once hata wewe sahii upate guy umekuwa ukifollow amereupload the same same videos, utawatch?
Kuna tu that spark when you watch a video for the first time.
Yeah, true.
I don't think re-uploading inaweza saidia kitu.
Hawa se 90, 96 podcast, hawa se 3 Manami.
I think walipata channel yao.
Si pod yao iliingia kwa mtaro ama?
No, walipata.
They got hacked ama?
Walipata.
Walipata?
It's back. I normally see them doing videos.
Juu walifungwa ingine nakumbuka nikifuatilianga, lakini iko anapata traction as much.
Yeah, hiyo time walikuwa kwa mtaro.
But kaa imerudi niko sawa jo.
Yeah, bana. Hey.
Hiyo effort juu ilikuwa mfika almost 400,000 subscribers, man.
Alafu unajua hiyo model yao si ati sijui guest.
Watu kupata, yeah.
Ni hao tu wanapiga mastori zao.
Ni yao tu wanapiga tu mastori.
Na ni vitu zingine any out of off the hook, man.
Me, I've, no, I've tried to watch, but I think I'm too old.
Hata sijasikia wako na
For
Sielewi hizo vitu wanaongelea. Cheki mimi, cheki. Wewe ushai watch?
yeah, buda, hata mimi sitaki kuadmit, but pia jo nakuanga nime zone out.
Uko nje. I think iko na very specific
Sasa ubonga nini jo?
I think iko na wasee wake.
audience.
I think naweza equate na hiyo Control Z kiplani, like iko
Exactly.
Control Z iko kwa mtaro.
kwa mtaro deep sana kwanza.
Control Z ni ile inakuanga like na maGen Z wanaditiana kwa J-Box.
Not confirm you guys.
Si tuliangalia na wewe Control Z iko kwa mtaro.
Control Z iko kwa mtaro kweli?
Mtaro ingine deep kwanza.
But I guess pia ni afu njo ubaya.
Deepest. But okay, mi nilijaribu kuwatch 90, 97 podcast, ndio?
Exactly.
Like a lot of their stories are very, hiyo vile unasema ni kama tu hiyo stories za hao mademu wa Control Z. Ngono ingine deep.
Oh, ni hao ama dem jo.
Sijui, huyu anaitwa Monday.
Unajua mi nilijua Control Z jo ya ile dating ile. Like kwa kuanza kudatiana hapo.
Oh yeah.
But hiyo ya nini?
Tuliangalia Control Z, tulikuwa na Kisiangani, tuliangalia Control Z hatukupata ni at least hiyo mademu wenye wako hapo wanasema.
Ni mademu ametawala. Si ni Control Z Tribe Podcast.
But you see the page haiko, like that Control Z page.
Unaona haiko? I think iko kwa nini? It's somewhere in the mtaro, bro, you guys.
But we even have a friend of ours called Nelly.
Kwani what happened?
Nelly also does a show under Control Z. I don't know inajitaje, but even show yake sioni hapa.
Yeah, man, I think, no, I think wamepigwa ki. But what?
Juu ya sexual content ama?
Oh, I tell you what would risk their page.
Yeah.
For example, nini ya Nelly na kuanga na many many clips. Although kuna fair use, right?
Kuna fair use.
Kuna fair use.
If you just use like 20 seconds.
Exactly. YouTube inanga shida sana na fair use.
Yeah. I think copyright.
Labda sasa the owner ndio atry pale kwa appeal. Naweza
But most of
Ona si
kuleta shida.
hizo clips ni za ni TikTok ama?
ni Eugene Mbugua? Unajua?
Za Nelly zanatumia hizo two clips. They are like clips zimeenda viral in like TikTok ama nini.
Oh, ni za TikTok. Oh, okay.
Ama ni sexual content. Unajua pia YouTube inakuanga na
I think ni sexual. Hey, stories zao zingine mazee niko like damn. Hata mimi niko like Ish.
Kuna ingine ya kuchapa ka uko on your period.
Na kuna wengine TikTok.
Sasa hizo umevaa nini?
You guys, I'll send you the other
Go damn.
Maze tutapigwa kwa copyright.
one sasa. Kuna mwingine sana anaitwa Tuesday.
Sexual content strike.
Kuna mwingine anaitwa Tuesday sasa.
Kuna mwingine anaitwa Tuesday.
But YouTube iko na hiyo shida kweli.
No, ana mimic tu Monday, but ako pia na madem fulani wadogo wanakaa tu maGen Z watatu pia wanapiga tu story za ngono.
Ako bado kwa hiyo channel. Hiyo ni channel ingine.
Naonanga TikTok, sijaona YouTube.
Oh. But si pia tunapiganga ngono.
But yetu si deep. Like mi siwezi sema mazee sasa nimekaa you guy nikasongesha sijui nini kando nikachapa.
Oh, they
Alafu sasa wewe unaingia unasema hata wewe sasa wewe hata usongeshangi kando. Wewe una, ai. Like I think si inakuanga ni alafu like si utumia like a word komongarization,
Hey.
Oh, komongering.
komonga. We don't get explicitly into like the act itself.
Yeah.
So we'll just make sexual jokes ile juu juu.
Exactly.
Aya sawa, nilikuwa na komonga ama huyu alikomonga huyu ama, but we won't go into like narrating the action step by step.
Yeah.
Ish, zingine na uchingi nasema mazee you guys, Sagodi anisamee bana.
But YouTube iko na shida ya sexual kweli?
Ish.
I think maybe images.
Because Buddha, there's a time I watched a video on YouTube, ilikuwa ya the whites, eh? Walikuwa wanatoa speech, ilikuwa say like the alphabet people.
Okay.
Unajua mtu anatoa speech, at the end of the speech wanatoa hadi nguo. Alafu wanablur tu hapa na hapa chini. I was like, oh damn, kitu iko YouTube.
For real?
Walai, mtu nimesahau venye inaitwa, but nilishangaa manzi, kitu iko YouTube.
But maybe they left it because it was those guys.
Ati?
I think maybe wanapata free pass honestly.
Yeah.
Maybe, I don't know, man, but
Niliona YouTuber fulani, I saw his video on TikTok. He was saying, so he has a Patreon channel where he posts certain videos. So he said, so he basically goes to communities and investigates. So he's talked about, the Somali community in Minnesota. He's talked about Jamaicans, Cubans, nini. But the moment he made a video about the Jews,
Oh, manze jo.
Wakapigwa ki strike moja ajabu.
no warning, no nothing. Patreon yake, you guy, in the
Patreon, not even YouTube.
What? Patreon.
deepest of mtaro.
Patreon ilieko kwa mtaro.
Patreon, go damn.
You guy.
That is wild, you guy.
Go damn.
Patreon.
Ukiangalia ni yake, hebu angalia search the truth about sijui the Jews of sijui Pennsylvania or something.
I thought Patreon ni uncensored. Kwani iko nini? Iko YouTube.
It's on YouTube. But anasema Patreon yake, the moment alipost hiyo video, and he says he's been critical of all communities.
What?
You know, the whites, blacks, the truth about, I think, the Jews of something like.
But is the truth?
But I guess wa wana target the weak people.
Hmm?
Utakuwa na influence kama Dave Chappelle aguzwi.
Hebu search tu hivyo uone. Utapata.
Ati influence?
Ati?
Ati umesema nini Said?
Wanaguza the weak people. Like watu wana influence, hawa watu waezi ongea, watu cheap cheap hawa. Dave Chappelle si ushinda amebonga juu yao wasee na aguzwi.
Oh yeah, true.
But is Dave Chappelle really mainstream?
Eish, you guy, what do you mean, you guy? Dave Chappelle is mega mainstream, man.
Dave Chappelle. Buda, huyu msee ako mega Buda.
Yeah?
Si alikuwa na show Netflix.
Yeah? Yeah, bana.
Hii show alipost juzi.
Umsa anafanya show Netflix venye si tunafanya YouTube. For money, man. So you guy, man, so unakuanga na members nini nini?
Members, aha, niko na member kweli? I don't think so.
Mbona usukumi membership? Si unajua unaweza kuwa unapiga video za members.
Like exclusive
Nimekuwa nikifikiria hivyo kwanza. Kwanza nigonge 100K ndo sana naweza kufikiria other bigger things.
And are you living off the channel?
Exactly.
Yeah.
Yeah, manze, mi
Hey, pararira ya pesa ya channel, my guy. So ulifika level gani ndio ikaanza kusema yenyewe I can live on this?
100%, man.
50K, 40K?
I guess, yeah.
subs.
In terms of subs.
Or subs. I guess hata by 5K ilikuwa sawa. Alafu unajua YouTube subscribers hata they don't really matter. What matters is
Watch time.
Views.
the views and the subs. Ni unafeel tu vizuri umefika 100K, but hawakuongezei kitu.
You're
Unajua tuanza kwa 100K, lakini if your video inapata 10 views,
not
Yeah, true.
inakusaidia kweli?
getting paid.
Yeah.
Haikusaidii. Unaweza pata msee ameanza leo YouTube, ako na hata watu 1000, but video zake zinagonga hadi 100,000. Msee ako na domi kushinda hiyo do yako.
Yeah, true. But I think the numbers too is a brands.
Exactly. Kufeel tu pia.
It's like a metric to show brands and stuff.
Because they follow numbers, yeah.
But watch time really, really matters. That's why Tumbili alianzisha channel ingine.
Yeah.
Tumbili is the king of YouTube, you guys.
Umse ako na channels ngapi?
Niliona hiyo Tumbili.
Alianza na Tumbili TV, alafu alisema ikaanza kudrag.
Na hiyo too personal with hiyo too personal.
So akaanza ya Ndai.
Naijua, naifuatilia.
Hapana, ya Ndai. Kuna ingine ya Ndai.
Exactly.
Hiyo Celebrities.
Alafu sasa Celebrities. Alafu after that akaona inaingia mtaro kiasi, akaingia Too Personal with Tumbili.
Akaanzia personalities, exactly. Lakini si alikuwa na post the same content kwa Too Personal with Tumbili. Ama? Ya Ndai. Ndio.
Ya Ndai ndio ilikuwa bado Too Personal.
Yeah, I think so.
Oh, okay. So nimeona I think akona 300K on Tumbili TV, although views iko down.
Ama?
But Too Personal imeshika, iko na good views. So he has a total of 400K subs.
Okay.
But kuna siku alinionyesha nini yake, he's doing well. Alinionyesha AdSense yake. Cheki mimi. Hey!
Check, hizi ni pounds, euros.
But pia aliniambia like he's always on the road. Like chasing the next story, bro.
Isa ndo baya. You have to.
You have to.
YouTube usipopost, bro, you're going, lazima tu uko tu in that exactly, ni loop.
Tena lala kwa loop.
Those are hadi wase wengine wanapatanga hiyo burnout.
Yeah.
Yeah. Because you must post ndio upate at the end of the month wakupatie kitu yenye na make sense.
Yeah.
Yeah.
What do you think of this guy called Trevor, Director Trevor?
Trevor?
Have you studied him? Unamjua?
Trevor si the one alikuwa behind Eve Mungai.
Yeah.
Yeah.
What do you think of him and his YouTube prowess? Who do you admire on YouTube in Kenya?
In Kenya. Maybe wase tu na wachingi ni watu kama kina Mukuru nini
I'm talking about on a business perspective. Ile la, this person is doing YouTube properly.
or business.
Okay, let's like spread it kasi Kenya on the planet.
Kenya iko poa, najua hata sasa nikitaja wase wengine itakuwa ina make sense juu hadi wase wengi wajui sana.
Si utaje ndio tujue tuende tuwaone.
Kenya hata niseme mse kama Mwaf.
Oh, okay.
Yeah, Mwaf
Ameweka hiyo ni on lock.
manze ameprove say manze you can live off podcasting.
Umsa anaishi kwa hiyo kiti yake.
Yeah, and you can buy a very expensive BMW.
Yeah, manze jo.
Ni BMW, no?
Yeah. Like
You got hiyo boot, cheki au finyi unaweka mkono hivi alafu
Yeah.
yeah.
inafunguka.
Unaifanya hivi cheki.
Buda jo.
Ati aje? Mwaf, umse ana violate boot ya BMW yako.
Alafu najua nilikuwa hapo like akianza na alianzanga na Zack kwa kiti fulani ya red.
Oh yeah, true. Shout out to Zach, man.
So nimeona mwafu manzee
Eh, ilikuwa na Masai Shuk.
Mwaf alianza YouTube which year?
from the
Sikumbuki, mimi nilianza kumuona Rapture venye aliingia. Unaona venye Rapture aliingia?
misa ilikuwa way back na Zack, wakiwa na Zack kwa chair fulani hivi ya red. Manze alikuwa bado hata hakuwa na equipment, lighting ilikuwa off, yani ilikuwa tu anakaa tu kama starters.
Yeah, ilikuwa inakaa struggle.
Ilikuwa inakaa kama hii yetu saizi.
Bana cho.
Because alikuwa na background ya black.
But sasa uzuri wenu mko na hadi lighting nini, hadi mko na mic jo.
No, hiyo ni saa hii, bra, you guy.
Ungeona tukianza.
Unafaa kuenda.
Niliona kuna time mlikuwa mnashika na mkono nini.
Yeah.
Tulikuwa wazee tunapiga podcast
Pia mfaa mshukuru Mungu, you guys are going.
Yeah, thank God, man.
kama crusade.
Mna grow buda, mna grow.
So niulize, we uliingia YouTube which year?
Itakuwa better. Ilikuwa 20,
Like the first time you posted a video, achana hata na like Ongori Reports, like the first time ulipost like a video on YouTube.
ilikuwa May 2023.
May 2023.
Ndio nilipost the first one.
Oh, so we are the same age, bro.
I guess I'm sure, man. Oh, pia ulianza 2023?
Yeah, maze.
Okay.
So what was that first video?
Ilikuwa Andrew Kibe.
Eh, hii ya Ongori Report sasa.
Andrew Kibe, exactly, yeah.
Uh-huh.
Yeah, na ilikuwa fiti.
But hiyo si ilikuweka kwa barabara.
Buda jo. Yani cause iko na sahi 90 something.
Ya Andrew Kibe iko na views ngapi?
Na 90,000 plus.
So video ilikuwa akirudi ama alikuwa huko majuu bado?
Ilikuwa like the rise of Buda. Hii time ndo Kibe alikuwa ameshika.
Yeah.
Ndo alikuwa ameanza podcast zake, ameshika kweli.
Uh-huh.
Yeah.
Ish, ulikuwa unawatching hizo ma stream zake?
Buda. Na nilikuwa hapo kama ardent follower.
Kwani ulikuwa unapitia?
Ati? Not really. Hata mi nilikuwa na watch Kibe juu ya the comedy.
The entertainment.
Yeah, it's quite funny.
Exactly, entertainment factor. Hata si ati ni follow vitu
Yeah.
Akitukana wasee.
anasema.
But yenyewe alikuwa anachekesha, bro, you guy.
Mzee ni mfani sana hivi.
Buda alikuwa ananibamba kwanza akireview mavideo za maseleba kina Nganuthia, alafu akiwa whip.
Yeah, bwana. Alikuwa na part fulani ya vienyeji. So ana dance. Alikuwa anazitoa TikTok. Mzee kienyeji ame dance, you guy. Check kienyeji, check. Alafu mzee anacheka yani. Ah. You guys, mademu anafaa kuwatch Kibe ndio je mbona wase umwatch.
Unajua ufai kuangalia Kibe from a point of ati kitu anasema ni factual.
Yeah.
Angalia entertainment.
Yeah.
Hata sijui kwa nini watu walikuwa na catch.
Yeah, man. Si alikuwa anasema this is a comedy podcast.
This is a Andrew Kibe comedy show.
Yeah, comedy.
Comedy show. So ukienda hapo na feelings bro, atakuhurt.
Ati leave your feelings at the door.
Buda jo. Jo anasema vitu zingine zinaingia deep. Kwanza guys like akina Kabahanye, Nganuthia, bra.
Hizo majina alikuwa anatoa wapi mazee hivi?
Mazee alikuwa na majina kali.
Kang'ethe.
Sijui, yeah, alikuwa tu na majina kali hivi.
Hata si ina alikuja na the Nganuthia term. Like meaning weak, weak man.
Man. Mpaka Nganuthia sijai muona na dress tena yuko.
Aliwakuta jo. Hadi Erica Amondi.
Yeah, Eric Amondi guy.
Eric Omondi.
Boot eater.
Sijui kana nini alikuwa anampea hizo majina IQ Watson.
Boot eater ni goated you get.
So unajua huyu boy wake IQ Watson.
Namjua jo.
But IQ Watson anakuja on 31st,
Kwa pod. Okay.
De kama
eh? March.
match.
This month.
Ah, polite. Shout out to Aki.
Hiyo day mazee Nduta mazee atakuwa amejaa miaka yote.
Kwani
So you guys, so unasema, so doing Andrew Kibe as your first video was a natural thing, but because the video did really well, did you start worrying like sasa nitafanya nani next?
Yeah. Yeah.
Because kuna hiyo ya first time lucky.
Yeah.
mazee na imeingiana.
Yeah, bana.
Alafu najua hiyo time pia nikianza YouTube nilikuwa pia kwa mtaro.
Yeah.
Buda jo.
Ulikuwa wapi?
Because I was looking for something else to do. Nilikuwa nafanya voiceovers lakini hazikuwa zinashika sana. Alafu najua ubaya hii industry ya voiceover, kama umefanya pia gigs, unafanyia msee kazi ana take like 3 months.
Yeah, that's what I had.
Bana so ina take a long time before mtu akulipe, hata ushachoka, umekopa.
Yet. Yeah.
So unapata like this guy was supposed to pay you like 40,000, Umeenda umekupata 60,000. Sasa hii pesa by the time inafika ikusaidii.
Inalipa tu madeni.
So acha kuja kwa YouTube. YouTube ilikuwa savior man. Hiyo time inakuja hata kupost the first video. Hata I guess ni God aliona tu mazee boy anaenda Ako kwa mtaro, acha nimsaidie jo.
Alikuchungulia.
Manze jo,
Cheki,
You guys, that is funny.
alikuwa tu hapo.
Ongori.
You guys, Mungu ni nani?
Manze jo, so
Ulikuwa unapigia wapi? Ulikuwa huko Chuka ukipiga hizi ma voice over?
exactly. So ndo nilikuwa nilimaliza shule lini? 2020. Yeah, ni graduate 2020. So nilikuwa tu naishi tu Chuka.
Oh, Kampo.
Exactly. Unajua kwa hadi life ni cheap, everything, unajua.
Oh, uliamua kubaki area.
Mahali tu kubaki tu hapo. Sasa hata ningeenda wapi?
So ukachukua kakeja Chuka town.
Hata ningekuja home. Ati?
Si alikuwa na keja jo, alikuwa anasoma huko.
Nilikuwa tu hapo kwa wanafunzi hapo, amongst the wanafunzi.
Oh, ulibaki.
Si ndio jo?
Aje sasa?
Na huko pia ati?
Aje wako na check?
Ah, huko nani anakucheck? So unalipa rent.
Oh, it's rent.
Unanichekia nini?
Oh, okay.
Alafu unajua si ati iko inside the university. Ni the rentals outside, yeah.
Oh, outskirts. Oh, I get you.
Yeah, so I was there.
Rent ilikuwa mangapi?
Rent ilikuwa 5 ngwizis.
Ulikuwa unaishi kwa keja kali.
Msa alikuwa the king of Chuka Town.
You guys, 5K Chuka is a
Cheki here, he, here,
5.
serious keja.
he, peasants. I hereby decree that all peasants shall not enter past 10.
5K si keja kali Chuka?
Hey, 5K I think mazee unapewa hadi shamba ya miraa.
5K, 5K ni iko livable. Hata niseme iko livable.
Ama cause there's high demand.
Sasa haiko all that. Ati?
Labda kuna high demand cause many students.
Exactly. Alafu unajua pia pale landlords wanajua na ndio wanafunzi, so hadi the effort haiko. Ni to just make something livable, wanafunzi waishi.
Oh, okay.
Ending above and beyond.
Yeah.
So usi expect ati saa juu unalipa 5 utapata kitu mzuri.
So kuna hata like jacuzzi.
Hey, buda.
Hakuna guest bedroom.
Jacuzzi unatoa wapi?
Hakuwa na fireplace?
Fireplace wapi jo?
So ulikuwa around for how long huko Chuka?
Nimekaa Chuka jo for sapo nilikuwa, sio ilikuwa sawa my third year hapo.
Ulikuwa unaishi tu cheap.
After umegraduate ama?
Ama after nimegraduate, lakini Chuka nimeishi from 2015.
So what was your day-to-day life?
Like as a student ama?
No, as in after. Si ulisema uli graduate na ulikuwa unaishi.
Buda, nilikuwa like 90% of my time nilikuwa tu ni kung'ethia. Na kuongoja gigs za voiceover. Nilikuwa idle kweli kweli.
But si voice over gigs ziko Nairobi.
Ati?
Haziko na hii voice over gigs?
Voiceover?
Ah.
Mimi sijui nilikuwa nafikiria nini, but unajua pia lazima uapply. Unajua lazima uapply.
For the Nairobi.
Nimefanya a lot of nini? A lot of hizo sijui zinaitwangaje hiyo. Like you go and you voice and then they check and then they call you back.
Oh, nika audition hivi.
Auditions. Nimefanya kadhaa. But they never call me back. I don't know why, man.
But za Nairobi ni the same thing. You do a voiceover 30 days, 90 days,
But nimefanya, kuna ingine nilifanya hadi walinilipa sijui after how many days, man. Na ilikuwa organization fulani kubwa.
190.
Ili take time, man.
190 days.
I was like, go damn. Kitu ime take time sana jo.
Maybe unazifanya paka zina accumulate.
Hiyo industry inachokesha. Unajua kuongea ni rahisi buda jo. Kiingia hapo ndani inachokesha sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna boy yangu alipiga ya Coca-Cola lakini bado you guy mtaroni yake. Cheki, are you thirsty? Drink Coca-Cola. Cheki, hiyo iko aje? Cheki, piga tena. Cheki. Are you thirsty? You guy unapiga client mnoma lakini pesa. Because unajua it's not the client you're working with, eh?
I guess ni agent. Ni
Ni
It's the agent.
agent hadi.
agency ndo inakukomonga.
Yeah.
Damn. So umegraduate, ulikuwa unasomea nini by the way?
Nikafanya journalism, media studies degree
Chuka sasa. Hiyo ni from 2015, 2020.
from 2015 to 2020. Yeah.
Miaka 5.
Yeah.
Ish, kwani hiyo course?
But unajua nilitoka nini? Cause unajua nilitoka shule 2015. Like school of so I guess nilianzia shule 2016 vizuri.
Oh, like high school.
Chuka nilianza 2016 mpaka 2020.
Ulifanya KCSE 2015?
Yeah.
Ah. Iga, kumbe
But kumbuka nilikuwa wapi jo?
tuliiba pamoja. Ulipata leakage?
Nilipata kweli? Siwezi sema ama niseme.
2015?
But unajua mimi sikufanya 2015, nilifanya mara mbili.
Oh.
Nilifanya 2014 nikapata B minor. Hiyo time nilikuwa nimeanguka. Cause remember ndio ende direct entry ilikuwa 60, 64B.
Oh, ulikuwa unahitaji nini?
Sa I went back. Sasa nikapata hiyo, nilipata saa a higher grade.
A ya 84.
Nilipata 66, 67, 66 hapo.
Ulipiga KB minus 10 lakini 66.
Yeah, sikupata, sikia, sikupata B minor, nilipiga B plain.
Oh.
Ya kwenda uni sasa.
Yeah, kuingia.
Yeah, I'm kidding you guys. Don't worry, you guys. Even me, I
You guy, hiyo
Nilikuwa close nipate B
got a B plus.
2015 mazee tuliiba.
plus.
Mi usema ukweli yenyewe. Leakage ilikuwa 2015, ilikuwa crazy.
Tuliiba nayo, exactly. Watu waliiba, man.
Nilikuwa na show msee walikuwa wanaweka paper kwa leakage kwa news na inakuja hivyo kesho.
Watu waliiba.
Ani I mean,
Buda jo. Hadi moda alikuwa anakuja nayo kwa nini? Kwa simu.
Paper yenyewe.
Buda jo.
That is crazy.
The same one unapata kwa table.
unajua weirdly
Na hapo ukipata unajifanya ay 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 guy.
But do you get the answers haraka haraka?
Sijaona vitu kaa hizi.
you guy, unajua nakumbuka paper ya kwanza tulifanya ilikuwa bio paper 1, kama unakumbuka. Bio paper 1 hiyo leakage ilikuja Friday na exam ni Monday. Hata mimi sikuwa naamini. Hadi na show wase hii paper haiwezi kuja. Imekuja bro, weekend mzima tulikuwa na hiyo bio paper 1.
So ilikuwa among students ama ilikuwa hadi teachers walikuwa involved?
Tuliorganize na msee fulani hapo.
Ilikuwa tu students peke yake?
Students ndo tulipanga. Mamoda walikuja wakajua baadaye.
What?
So umse alituma hiyo karatasi. Kuna zile zilikuwa zinachelewa. Mazee 3 bana, 3 paper haijaingia. Alafu unajua makosa ya leakage ni uwezi soma. Once umezoea, kama umezoea leakage akili yako ina shut down.
Ah, ya, walai jo. Walai jo.
So kuna day nakumbuka ilikuwa maths paper 2 ama nini. Kawaida ilikuwa inakujanga ma usiku, ma 1 2. Hiyo day mazee hadi kitu kaa 4 bana, 5 karatasi ijaingia. Ikaingia kitu kaa 5:30.
Wa. But then hadi Moi ilikuwa na shida, hata Moi ilikuwa na shida.
Damn.
Mao ilichelewa jo.
Hata I guess sikupata ya Mao. Naona niliona giza mathematics. Nilipata C plus jo.
Yeah.
Ningepata A.
And you're good at math. I think saa zingine
Zero.
Hiyo shit ina scramble akili yako.
hizo the problem with that, like cheating and stuff like that, eh?
Yeah.
Even if you're bright, uta bench vitu unajua uanze kufocus on.
Exactly.
Yeah.
You stop thinking.
Ina block akili, ina block akili.
You can't, mi nakumbuka it got to a point where leakage zimeingiana now after, so see, we used to do the paper in the morning and then afternoon kuna time ya kutulia, si ndio?
Yeah.
So hiyo time ideally unafaa uanze kusomea the next paper. Mode anakuja anapata kila msee amedoze. Hakuna msee anasoma. Like huwezi hata ujaribu kufungua kitabu bro, huwezi soma.
Ilikuwanga hivyo.
Juu unajiuliza mbona ni nini, na najua tu kuna karatasi itakuja na itakuja tu hivyo tu the next day.
Bana jo. So even worse ni hata mi ndio ilini affect nikiingia form 1 kulikuwa na hizo tetesi that form 4 wanapatanga, unajua.
Oh. Ka something.
So buda manze, we kama tu hadi unashangaa kwa nini basi nasoma kwa nini.
Because nitapata leakage at the end.
'Cause at the end of the day nitasaidiwa, unajua. Pia nakublock akili ya kweli kweli,
Yeah. Maybe that's what AI is doing to people's minds, you guys. People have stopped thinking.
Yeah.
Wallahi, ina fry the brain kweli kweli.
Unatengenezanga thumbnail na AI ama you make them yourself with Canva?
Najiundia mwenyewe, natumia Photoshop.
Oh, okay. Oh, uko fiti Photoshop.
Buda, hata ukitaka kuanza channel kwanza jifunze like thumbnails nini, ndo saa uanze, hadi voicing.
After Effects ama titles.
'Cause hadi mi ambia wasee it's better ukuwe na a better audio than na ukuwe na horrible visual than vice versa. Umeelewa? Like
Oh, okay, audio should be better than even video.
exactly. 'Cause the first thing watu husikiza wakifunga video ni audio.
Na inakuanga irritating kama ni mbaya.
Exactly, buda. Umsikie umse ni kali alikuwa ndani ya blanketi zikatu pa, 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 pa.
Yeah.
Mara anamchapa mic, una get. Ah, iko so annoying.
They can stand a bad video, but they can't stand bad audio.
Huwezi ona. Exactly. Ah, they can say, exactly. Mtu anaweza stand bad visuals, but
Because the video si pia iko na nini quality, like unaweza watch video hata 360p ukitaka.
exactly. Si ndio? Hata juu ya bundles, saa zingine tumia bundles. Mtu hata ataona hata 140p, hata jali.
Yeah. Bora asikie.
Bora tu asikie msana ananiambia nini.
Kama kuna video ingine tulipost juzi ya sijui Lavosti ama ilikuwa jana. Aish, hiyo video mazee ina struggle.
The audio.
Na venye iko na very serious, like it has very good content.
Yeah.
Huyu msee alikuwa anasema vitu za maana sana.
Itapanda tu.
We maze, so story gani maze imekuwa like apart from this one which go viral, which story have you done enye unasemanga like why aren't guys watching this one?
Itapata. Not guys watching. Ah, I remember the video, man. Niliweka effort kwa hiyo video. Ilikuwa about the BBL.
Oh, for real.
Women BBL, something like that. Buda nitake hadi initiative ya kureach out kwa madem. Waniambie like madem wamefanya BBL.
Uliwatoa wapi maze?
Nilipata moja YouTube anaitwa Misomut.
Miss?
Misomut.
Okay.
Unamjua?
Mkenya?
Mkenya amefanya BBL, alifanya juzi hadi alipata some traction. Nilimwona pale NTV. Yeah, so nika reach out akakubali.
Tukafanya one on one virtual interview. Yeah.
Na ukaipost hiyo interview.
Nilipost.
Yeah.
Nilifanya the whole video, man.
Uh-huh.
Haikupata traction nilikuwa nimeexpect.
Audience yako ni majority what gender?
Majority ni male.
What percentage?
Male wametawala pale. I get
80, 90%?
hadi 70 ama 70 ama 60, but 70.
Hiyo si mbaya.
That's not a bad ratio.
70% ya males.
Ama demu walikuwa kwa channel wako na watch hizo marasa.
Wapi hicho, wapi hicho, wapi hicho? Maze niliweka effort kwa hiyo vida. Effort.
Ilikutake how long kutengeneza hiyo video?
Ati? Ilinitake kama I think a week, man.
But hiyo like initiative ya ku reach out kunini.
Hadi more. Unajua pia hiyo na pia kuscript nini, kufanya research za BBL.
I think hiyo reach out ndio iliingiza mtaro.
I guess pia titling, maybe thumbnail, sijui hicho.
But hiyo time ilikuwa time wase walikuwa wanapiga ma BBL na manini.
But niliweka effort. Yeah, but
Unakumbuka there was a certain story ya udem alienda kufanyiwa sijui some cosmetic surgery akapass.
akapass. Hadi nilificha that story kwa my story.
Yeah, bado ikaingia kwa mtaro deep.
Yeah. Wapi ikaingia in the hole.
But unajua these things, the way I was saying your archiving history, saa zingine kitu tu inaweza happen alafu irudi.
Yeah.
Because you know your material is timeless.
Unajua exactly. Unajua kuna pastor fulani alikufanga bishop, eh?
Bishop Q nama?
Exactly, Bishop Kiuna. Nilikuwa nimefanya story zake before apate hiyo nini, before agenye.
Adedi, yeah.
Unajua eh. So hiyo time amegenya manzee, anaangalia stats zangu vile iko tu hivi.
Oh, ili shoot, eh?
Ili shoot.
So
Hadi the same one nani, what's the guy called? Brian Chira. Anaitwa Chira.
Ulikuwa ushapiga story yake?
Nilikuwa nishapiga story ya Brian Chira.
Shumse yako chap chap you guy.
So ulipiga angle gani kabla dedi?
Hiyo tu the rise kitu kaa hiyo, the rise of Brian Chira kitu kaa hiyo, eh.
Oh, okay.
Bude siku amegenya tu ina ching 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 ching.
So siri ni kuangalia wase wako ni karibu kuingia kizimwe.
So
Sasa utajuaje jo?
Ulikuwa umepiga ya baba.
cheki, ukiangalia video ya mzee kwa Instagram unakaa ko healthy. Cheki. Ah, huyu mzee atadedi soon.
Wadau, ukiona mazee umepostiwa na Ongori, uko na wiki mbili.
Nenda Sayuni.
But you guys, kuna kuanga na kitu inaitwa TikTok stars, right? As in mzee ako TikTok, but mzee ako na millions of followers.
Yeah.
Lakini the typical guy like hajui huyo mzee. I think kina Chira are one of those types of people.
Man, Chira alikuwa na
Ni Chira ama Shira?
Shira.
Brian Chira
Brian Chira. Chira.
What was that guy's story, man?
alikuwa.
Apart from him being of the gay.
Sijama alikuwa student wa uni na alikuwa hivyo talkative akakuwa famous.
Yeah.
I don't think akona any major story.
On TikTok, eh?
I feel like mazee, like venye aliingia kwa
Oh.
Oh, na pia history yake back kulikuwa na accident fulani Nakuru.
Oh yeah, alikuwa
Ndo akaficha kwa accident. Alikuwa maji.
eyewitness, alikuwa maji, alikuwa eyewitness.
Alikuwa maji properly.
Yeah.
So there was an accident, ilikuwa Kaba. Si msa alikuwa Kabara kama? Ilikuwa around Nax.
Ilikuwa Nakuru.
So there was an accident and then yeye ndo alikuwa anapeana like account ya venye kulienda, but
Saa kwa eyewitness.
So,
alikuwa maji.
Alikuwa waters.
eh.
So I think from hapo akarise na
So ilikuwa the first nini yake kwa fame.
Oh, okay. Like
I think
Yeah.
the drunk guy.
aliingia hii mambo ya fame na backdoor honestly.
So after that ndio akafungua ki TikTok page.
Ndio sasa akakuja sasa kwa TikTok.
But alicapitalize fiti.
Umepiga ya nani? Marion Naipei.
Naipei. Nope.
Yeah. Ama unangoja uone venye naiva iva hiyo story.
Tipaka ya msituni.
Afu unajua mimi nakuanga kama na calendar, eh?
Aha.
Content calendar. Yenye nasema hii wiki nitafanya huyu, nitafanya huyu. Hata sifanyangi mostly viral stories.
Okay.
Sifanyangi viral stories.
Unaacha hivi at least.
Exactly. Labda after one year niangalie the downfall of Naipei.
I think the reason you wait is si hiyo story lazima ikuwe na beginning and an end.
Mi hupenda story iko na nyama. Sipendi vitu tu za nafanya.
But Marion ako na nyama.
Niliona hiyo video.
Wait, what do you guys think that pastor is up to? You guys? Why is he so interested in that man?
Buda. Traction, anataka tu the traction, man.
Hawa si
Ana ride your trend.
Ana real trend.
wamejua kuplay the game walai.
Every week anapost oh damn.
And it's not the first time, because nakumbuka Kanyari kuna time aliingia TikTok. Unakumbuka?
Yeah.
Yeah, alikuwa anashinda akifanya exactly, akifanya nini interviews na other TikTokers wakitusiana nini.
Akibif na Sonko ama?
Oh, alikuwa tu social media guy of sorts.
Exactly, anataka tu hiyo traction. Na pia hawa watu wa TikTok anataka wakuja kwa church yake.
Yeah. Eh.
Yeah.
Watoe sadaka.
Amehost TikTokers kwa church, bro.
Oh, TikTokers.
Anaweka duko mbele, eh.
Msee ni interesting guy.
So ni a businessman, if I may say so.
Story yako yake ulipiga angle gani?
Nilifanya the new scandals of Pastor Kanyari.
New.
Yeah, the new scandals, like nikiangalia hizo vitu anafanya TikTok.
Oh, hizo manini.
Hizo vitu ana
Cheki, what seed is Kanyari planting today?
Na alikuwa anaitisha do TikTok.
Do alikuwa afanya vitu crazy.
Like sadaka.
Hadi kuna day fulani sijui alikuwa ana nini dem fulani kwa room.
Alikuwa na mkomonga.
Not komongering per se, but alikuwa anafanya vitu fulani.
Allegedly.
Sijui kama ni kudara, but allegedly siko very sure, yeah.
Na nani?
So ana seek to traction, I guess. Ati nani?
Kuna time Pastor Ng'ang'a alikuwa anamuingilia anasema huyu msee aache hizo mchezo TikTok, sio?
Yeah.
Na umepiga Pastor Ng'ang'a?
Pastor Ng'ang'a. Huyu ni commander.
Piga Pastor Ng'ang'a, bro. Hiyo itashika.
Exactly, nitaona angle gani.
Huyu msee ako na story interesting.
Sasa alienda jela ama?
Nitaona angle gani nitaichapa. Ameenda jela jo.
Alikaa jela for a while, almost 10 years, ama?
Waliokoka huko kwa jela. Ati pastor alikama akasema nani anataka kuokoka, alafu akainua mkono, alafu jailmate wake akavuta mkono wake chini akamwambia acha ujinga wewe.
Wala.
Sima nayo story ilinibamba. Cheki mimi, hey! Alafu akaanzisha hiyo church yake huko Coastal. Alafu akakuja 9.
Na alipataje hii shamba ya hapa ni?
I wonder, bro.
Buda jo.
Eish.
Huh?
Pia hiyo time gospel ilikuwa na a lot of money, bro. Because pia remember there's a pastor alikuwa anaitwa Pastor Pius. Ama ni Pius.
Muiru.
Pius Muiru.
Ni Pius ama ni Pius?
Pius.
Pius.
Ni Pius, Pastor Pius Muiru. Hiyo time alikuwa ameshika jo, alikuwa na preach anaambia shika radio. Kumbuka those days, eh?
Yeah, I remember. Yeah.
Si hadi alirun ama?
Buda.
Yeah, alirun.
Ali run for presidency ndo hapo time pang.
Si hapo ndio maneno yake iliingia mtaroni.
I think ati alipata votes 3.
I think alikuwa depressed.
Ilikuwa noma jo, eh. So hadi nakumbuka kuna time fulani tumeenda hadi kwa nini yake jo. That's why alikuwa na that influence, eh.
Mulienda wapi?
Tulienda like as a family, akina budangu, madhangu, tumeenda.
Oh, kuomba. But hata mimi nishaenda church yake lunchtime service.
But hiyo time pia tulikuwa kwa mtaro.
Cheki fuata, chukua mkono yako, wekelea mkono mtu ambaye ako mbele yako. Cheki mimi. Alafu mzee random ameniekelea. Yeah, that was crazy, bro. But you guys
But aliunda do. Mjua nilienda huko mbele hadi hiyo like anauza mafuta. Kulikuwa na nini fulani kwa
Oh, hizo healing.
alikuwa anauza.
buda alikuwa anauza.
You guys, that's crazy.
Na ni kama kapa jo.
Haikuwa free.
At free.
Alikuwa anauza mafuta.
Manze jo. Au ndo sasa ufike huko mbele.
Ilikuwa how much?
Na kuma budangu akitoa kapa.
Ambiwa msee kapa ni nini? Msee hajui kapa.
Oh, kapa ni 1K.
Hapa ni sotano. Oh, thao. Oh, okay.
Akitoa tao. Buda kumbuka tao hapo ni 2000 and ilikuwa ma 2000s huko.
I was close.
Early 2000s.
Mulikuwa mnapitia ngori gani, bro? You guys?
Buda tulikuwa in the mutaros.
As a family.
You guys nakumbuka home.
As a family.
So mligawanaje hiyo mafuta?
As a family tulikuwa mtaro ati.
Si kila mtu anapakwa
Kila mtu alipata mafuta kiasi. Ama buda yenyu aliwapaka
Kila mtu alikuwa
kwa forehead.
mlifikisha kwa keja?
anapata mafuta yake.
Cheki, haya saa Wellington, haya hii ni yako.
Na pia nakumbuka tulienda hadi
YouTube itashika.
but sama usijui kama ni Pastor Pius ama ni sisi. Iliwork.
Hiyo mafuta
Si ndio mulitoka kwa mtaro?
Wallahi jo. Iliwork jo.
You get mgebai ya thao tano.
mulinawiri.
Tulinawiri. Ati?
Hiyo mafuta imebaki kiasi.
Ilikuwa zamani.
Cheki bash, cheki.
I guess ilikuwa ni faith yetu.
Imeisha.
Ni placebo.
Yeah, I mean, I think God will respect labda your faith, but not those tricks those guys are doing. You guys, kuna time home tulikuwa na skull fulani ya kiantelope ama kitu kaa hiyo, ilikuwa na mahorns hivi.
Yeah.
So kuna anko yangu fulani aliambia budangu, hiyo kitu ndio inatuingiza mtaro. So nimekuja home lunchtime tuka shule, mzee wanaichoma.
Choma hiyo skull.
You guy imetoa flame moja ajabu, alikuwa ameweka paraffin, eh? So anasema venye unaona hizo flames. Check, you see, this is what was causing trouble. Cheki mimi nikiwa cheki, are you serious?
But still, but the same same things inakuanga kwa ni parliament ama ni State House.
Skulls.
Hizo vitu ziko na horns zinakaa kama antelopes.
Kuna hata manyoka.
Watu wasema ati zinakuanga bit hizo vitu.
Parliament.
Yeah, guys have those superstitions.
Superstitious.
Kuna wengine iko na manyoka sijui nini.
Exactly.
Me I'm looking for your skull. Eh? Kuna msee fulani anachukuanga hizo skull alafu anaweka beadwork on that face. Hii guy inakaa noma, you guy.
Nakaa fiti hiyo.
Yeah? Sijui mbona wazee wajaingia mtaro bado wenye wamejibeba. Okay, superstitions. You guy piga nani? Piga Pastor Ng'ang'a.
Pastor Ng'ang'a itaweza.
Hiyo acha niweke kwa nini?
Alafu niulize like angle gani hii upata more views ya the success of Pastor Ng'ang'a ama the fall of Pastor Ng'ang'a?
Bra, hata wewe ushajijibu. Hapo kwa the fall.
Hiyo title mazee you guy ina nasa.
Inashika inashika kweli kweli. The fall.
Mbona wase wapendi kuona success you guy?
I don't know. Sijui kama ni the human nature.
Si ni hiyo Schadenfreude.
Alafu unajua vitu zikiwork out cause everybody is succeeding. Hakuna hiyo.
Hakuna hiyo excitement ya succeeding. But the fall side, bro, inashika kweli kweli. Guys just like that. I guess the drama and everything. Wanapenda tu that angle of a story.
Umepiga fall ngapi?
Fall. Ah, sijapiga foul mingi. Juu pia mi try kuavoid hiyo negativity, yeah.
Negativity.
Hiyo Pastor Alan ulipiga angle gani?
Gani hiyo? Alikuwa tu story yake ya diseases hiyo.
Hiyo Alan. Life. Oh, ile cancer, eh?
Hiyo cancer, exactly.
You guys kuna time
Hata nilitoa kwa, I guess nilitoa kwa Nairobian hiyo story.
Oh, okay.
Because mi huangalia inspirations every place.
But Nairobian pia walikuwa noma na hizo matitle zao.
Eh, manze, huwa zina shout. Hadi sasa ukiangalia Nairobian, huwa zina sijui MP caught in a room.
Na wase walisurvive aje mazee? Hawakuwa wanasuiwa ama nini? Because manini zao zilikuwa ma allegations.
Ah, unajua ukiangalia hizo story zao, wale like the writers wanakuanga anonymous. Ama?
Oh, for real?
For some stories, yeah.
Yeah, in some stories wanakuanga anonymous. Sasa hata huwezi mfuatilia.
Alafu pia wanatumia tu hizo media tricks.
Labda sasa usu na Nairobian.
Although saa zingine they still get sued.
Alafu pia, alafu jua pia the stories, eh? Mushinda nimebuy hizo magazeti nikitry kuangalia wamesema nini. Wana tu kwa circles, hakuna kitu wanakuambia maana.
The clickbait is so good, eh?
So the title is ni
Exactly.
Inaisha, hiyo ladha inaisha hapo.
Exactly. So anakuzungusha, alafu hapo mwisho anakupatia the juice hapo in the last part.
So unabuy gazeti una regret. No, sana sana inakuanga hapo the first paragraph. So inakuanga inverted pyramid hivi.
The first part. Yeah.
So hapo juu ndio unaandika the juice for one or two paragraphs.
Yeah.
Alafu unaandika hapa chini and then in another place.
Nairobi MP caught with three women in
In another story.
See journalism, those are the things guys are taught.
Exactly.
You guys, it's so no no wasema buying hizo gazeti.
Nakuanga jo.
Eh?
na hiyo clickbait ina work on YouTube. Do you do that?
Clickbait.
Do you piga ma clickbait sometimes?
Clickbait. Sometimes lazima upige hizo ma clickbait. Huwa zina work. Huwa zina work.
But like
But si ufanye often juu. Wase wakinotice huyu msee ni msee wa clickbait huyu, hata watakuwa wanafuatilia basi.
But I guess clickbait itakupea, like ukiangalia like average watch time, unaweza jua kama, because pia clickbait inaweza kuwa poa. Si ati ni si a clickbait, like there's something you're trying to say, but like in the title you just exaggerate kiasi.
Inaweza kuwa poa.
So you're using the title or the thumbnail to get someone to click, but once they start watching, they find that there's actual content that they watch.
Exactly. Yeah. So hata kama unatumia clickbait, pia make sure your story is good. Unajua? Si ati yes umesha grab mtu lakini akienda kuangalia story anapanda, ah, huyu jamaa hadi anabo.
Hakuna kitu ya maana.
You guys, do you consider yourself a good storyteller? Like na mabeste yako ulikuwa unawapigia mastori?
Ni storyteller.
Ama you're more of an introvert?
Buda, mushinda peke yangu jo. Miede niko na beshte.
We,
Oh, when you introvert kiasi.
Wallahi jo.
umse amefika 100K akawaruka.
Mi hadi nikifungwa jo, mi hadi sahii nikifungwa nitapigia nani? Labda nipigie buda yangu.
Sisi sasa.
Be dad manze nimeshikwa, ama madhangu ama bro yangu.
Yeah. How many are you guys in your home?
We are four.
Uh-huh. When do you last born?
Azi, mi niko hapo katikati. Apparently niko na twin.
Oh, for real?
For real?
Yeah, man.
Ako wapi?
Hako tu tunaishi na yeye huko Kasarani.
Oh, mnaishi naye? Ni identical?
Si like tunaishi na yeye in the same place, but like in the same area.
Oh, area.
What do you mean
Identical?
No, fraternal.
apparently?
Ati?
What do you mean umesema apparently uko na nini? Kwani umefind out juzi ama?
Hapana.
I think anatuambia, ana share.
Oh, like nilikuwa naambia, yeah.
Oh, okay. Oh.
So, yeah, you have two other siblings and then you guys now.
Yeah, so sister yangu alikuwa wa kwanza. So we came and then the last born. Sasa tuko wanne.
Oh, okay.
Yeah.
So you guys uko na genes za twins, bra, you guy.
Buda jo.
You guy, piga ma video, you guy. You guy ukipata mtoi, you guy utapata wawili.
Fungua channel ingine.
Cheki watu wawili, cheki. Cheki, fuck, I have to ongeza video.
So hadi kwa madhangu ako na hizo ni madhangu ako na hizo jeans.
Ni side ya madhako.
Ma twins.
Buda jo.
Na hiyo kitu inafuatanga,
I think you ruka.
Sijui venye inawaka.
I think you ruka one generation.
inarukanga.
So kawe ni twin, I think most likely inaweza ruka iende mtoi wako.
Inaweza nipita jo. Yeah.
Unaweza taka kupata twins?
Si niko na mtoi lakini mtoi mjamo.
Oh, you have a, oh, you're toy already, eh?
Exactly, yeah.
Ulikuwa una cross fingers like I hope it's not twins. Ama you didn't care.
Mi mbona mtoi ako healthy, man. Mi hizo vitu ingine tu.
Hata wangekuwa wawili,
Hata ingekuwa wali ingekuwa tu, hata ingekuwa surprise, ingekuwa, ah.
ungekuwa unapiga the fall of kila siku. Check the fall of insert name.
Check it. The whole of Ayatollah Khomeini. Check it, Ayatollah Khomeini was the supreme leader. Wait, international stories.
International stories, kwanza nilikuwa na focus kwanza kwa Kenyan stories before nianze ku Kuventure in other things. Yeah, so maybe Exactly, man.
Because your channel is in English mainly.
So iko na potential. I guess naweza try nione venye reception itakuwaje.
And do you have an international audience like I'm a Zimbabwean, I am a Morocco?
Maybe napatanga
They don't comment?
Napatanga watu wa Tanzania wana comment. Yeah, watu wa Tanzania, watu wa hadi Zambia. But mostly kwa stories zenye hazitarget personality, like kuna hizi stories zenye ziko General, yes, social stories, eh.
General. Oh, okay. I think you guys, you're on the right trajectory, you guys.
Yeah.
Because your English, unaweza Africa, ama global. You guys, maze, you're doing well. History ya Showmax umekuwa ukifollow?
Showmax, Showmax.
Showmax imeingia mtaro mbaya, bra, you guys.
Nimeona imekuwa exactly, imeingia mtaro jo.
Ish, mtaro imejaa you guy.
Itabidi maze, that's why tumenini tumeanzisha hiyo institute.
I think itabidi tuchimbe mtaro ingine.
Like wamefunga globally ama ni Kenya?
Unajua Showmax ilikuwanga ya Africa peke yake.
No, see, by the way, eh?
So even if you're outside Africa, you couldn't watch Showmax unless maybe
Oh, ilikuwa Africa peke yake? Yeah, but Africans. Yeah.
Ilikuwa geolocked.
Oh, VPN.
you use a VPN.
But Africans na kusubscribe wanakuanga ndo subscribe buda.
Ngori.
Kwani hawakuwa wamesubscribe?
Labda apate value. Showmax.
Si walikuwa na make losses.
Oh.
Mi nilikuwa nimesubscribe mingi siku fulani nikifuatilia show fulani. Hata I guess ni ile show yenu ya roast.
Roast.
Hiyo roast, yeah.
Yeah.
So Showmax mazee inafungwa, wanasema imekuwa ikimake losses.
Hadi siku renew.
Haku renew after kuwatch hiyo roast.
Yes, ilikuwa ile roast nilificha. Like unakumbuka hiyo day?
Oh, yeah. I think ulikujanga roast ya
So nikawatch for a month.
Ulipigwa mistari?
Nini?
Ulipigwa banta kwa hiyo roast?
Ah, ilikuwa shout out. Hata hii pata kuweka, I guess. Mulika tu the
Nani huyu mzee ndio alikuwa na host?
walicut.
Yeah, yeye ndo alikuwa na host hiyo day.
Eh.
Ilikuwa ya Pierra Makena.
Ilikuwa roast ya Makena, eh.
Oh, yeah.
Eh, ilikuwa roast ya Makena.
But I think walikuchukua video or something.
Video.
Ulijiona?
But unajua hiyo episode hata ilipostiwa by the time nalipa. Cause mlikuwa mna take time before mpost episodes.
Yeah, ilikuwa ina take time.
Unajua Showmax ndio alikuwa na handle.
Yeah.
The irony is hiyo show yote ilienda Showmax nini nini. Walikuwa na tukataza kufanya certain types of content for their own reasons.
Yeah, najua.
Alafu kuna msee ali pirate, eh?
Anaitwa
Eh, nilionanga Mkurugenzi TV.
Mkurugenzi TV.
You guy msee ametu.
Abel, we Abel bana, Abeli bana, mbona una pirate roast yetu?
Bado wako?
But si ni msee mwingine tu.
But ilikuwa poa because sasa ndio wase walianza kuiona.
Ipata traction, exactly.
Bana, by the way, kila msee mwenye nimepata amesema ni wasee wachache sana wamewatch hiyo roast on Showmax.
Amona YouTube.
Most of them ni ati nimekuwa nikifuatilia YouTube. So I think for them they didn't know that this was a Showmax show. Walikuwa nadhania ni ya YouTube tu.
Oh.
So most of them walikuwa na watch. But ilisaidia me, I think in terms of like recognition, everyone apatana na yeye tu most probably aliniona kwa roast YouTube.
Kama you hope ni msee ananijua kutoka podcast kidogo ananiambia roast. Cheki podcast. Cheki roast. Ah.
But alikuwa na post the lowest quality, man.
Sijui ililikiwa
Yeah, I think sijui kama ilikuwa
Yeah, si, alikuwa na screen
aje.
screen record.
record. Exactly.
Unajua nani Vic ni comedian best yetu. Kuna time alinicall akanishow ameona hiyo roast kwa streaming site yake yenye tu hiyo illegal. Unajua hizo masijui movie paya nini.
What nilipost hapo? Exactly.
So niliangalia, by the way, ukiangalia Sflix ama nini unaweza pata hiyo roast bado iko.
Quality ni better ama oh.
Sidhani
Siku sijai watch. Hata nimeiona IMDb.
So what do you think, maze? Mbona hizi ma companies na dead hivi, maze?
Audience ya Kenya nakuanga, I guess pia ni, sitaki kusema poverty, but hiyo purchasing power kwanza entertainment wakwangi nayo sana jo. Kwanza kulipia streaming service. Hadi Netflix juu umefanyaje? Ama juu pia inakuanga affordable.
Si Netflix walijaribu kuingia. So nakumbuka kuna time Netflix ilikuwa sare for mobile.
But mwisho nimelipia hadi for a year, man.
But some cheap
But si walitoka
levels.
But ukiangalia rates za Netflix na za majuu ziko very very different.
hii market ya nini?
Si ulipa cheap sana.
Yeah. Hata Spotify.
You guys unajua kuna Netflix ya so saba, sijui 750.
Yeah.
Yeah.
Because ni lower 1080p. Hiyo ndio mi ulipia, bra, you guys.
Si ndio jo, yani hadi inaonga hizi. Mimi hata I guess nalipia chini ya hiyo.
Hebu uliza hiyo swali tena, the problem ya Showmax na
Na?
si umejijibu saizi.
Problem ya Showmax?
Yeah.
No, may think more than even payment.
Like wase, I don't think wase wako na
May think
I guess
disposable income ya kulipia vitu
exactly. Alafu
what do I think?
kaa hizo
unajua pia huwezi shinda ukilipia vitu. Mara umelipia Netflix, umelipia sijui Showmax, umelipia nini.
recurrent.
So ile ina work ndio unalipia. Kwa sababu unajua pia Showmax ilikuwa na some limited shows. Kwa sababu kama mimi nilikuwa tu na watch hiyo nini yenu ni hivyo.
Hiyo roast.
So sina any other reason ya kuwatch kitu ingine. But Netflix naweza watch nini, naweza watch pale comedy show, naweza watch movie, everything.
Pia kuna Amazon.
But me I'd argue Showmax ilikuwa much better than Netflix in that mamovie zote za Netflix unaweza zipata kwa hizi illegal streaming sites.
Iko na more.
But Showmax ilikuwa na very local shows zenye huwezi pata kwa hizi ma streaming sites.
Sijui Single Kiasi,
Single Kiasi nini, I think that was like a unique selling point.
But sasa exactly, sikatai.
Like African shows zenye huwezi zipata kwa any other
Exactly.
Na zilikuwa kali.
website. Na zilikuwa kali kali. But
Ile ama demo wa Plump ilikuwa inaitwa?
Big Girl Small World.
Hiyo pia ilikuwa kali.
Kali, kali sana, kali sana.
Hadi show ya kina Diamonds ilikuwa na post hapo.
Hiyo Young Rich and
Sijui Africa. Young Rich and
Hapana, hiyo ilikuwa Netflix.
Africans.
Africans. Ama ilikuwa Netflix.
Hiyo ilikuwa Netflix.
Yeah, ilikuwa Netflix.
Oh, ilikuwa Netflix.
But I think zote zimeingia mtaro.
So YouTube is the, what do you think will come next after YouTube? What do you think that far?
YouTube. Hey bro, YouTube is YouTube, man. Kuna kitu ingine ni kama YouTube ni kama Google, bro. Like Google ni Google. Like imekuwa kama part of our lives, eh.
Hakuna nini.
Si ni kama tukiwa toi kulikuwa na hii kitu kama mafuta, hii mafuta inaitwa kama exactly kama Omo, unajua.
Omo.
So unapata hadi madhana kutuma niende Omo ya Airtel.
Yeah, Omo
Cause Omo imeshika.
Omo ya Ariel.
ya Sunlight.
Oh, ya Ariel, si Airtel, ya Ariel.
Ama niende Colgate ya ni Pepsodent ama sijui nini.
I think
Exactly, juu imekuwa kama part of your life.
I think sulsema inaitwa fast mover.
fast moving customer goods, FMCG.
Like a fast mover, yeah, like sometimes that is not about the quality, it's about who was first.
Uh-huh.
And I think YouTube sahi si nani ya Afrika.
But kuna manini zingine zinaweza chuja, eh. Mbona umekata mstari yako? Iga nilikuwa nimeiset up yangu yote.
Oh, hiza apiga tena. So
Lakini sikuna ya Afrika.
you guy ya Afrika, you guy bado na nini? Kuna vida mazee
No man.
But it was a nice initiative.
nangoja imalize kuload from 2025, bado nangoja ibaf.
Buda, unajua hiyo time Kibe ameichocha jo, mjua hadi nilijoin.
For real.
Nikapost video yangu.
Mi nilikuwa tu naenda kuona.
Naenda kurefresh, sasa video kimeenda wapi?
Because unajua, me think, content creation and running a profitable website are different businesses, you guys.
Yeah. Yeah.
You guys, you need software development.
Ni ngori, ni ngori.
Like you need a, that's a whole other career. So doing a channel and also running Africa, you guys must.
Let me ask you a simple question.
And also think you should have some skills kwa hii kitu
Do you know the
Exactly.
unataka kupursue.
longest video you can post on YouTube inatoshanaje? You can post a video that is like days, days long.
Even 2 days, eh.
And that means that like there's a physical server somewhere that is storing that ni.
Exactly, that inaweza hold you.
Me, I think kitu ingepiga na Andrew Kibe first of all ni space. Like see, jana tulikuwa tumeenda kuona data center fulani Ikolo, shout out to Sajid.
Wallahi.
So like I say, when you see that data center, like bruh, like I'm sure YouTube has like 100 times, even 1,000 times more than Ikolo. Now Ikolo is like very sophisticated. At the end of the day, if you're gonna have like a content delivery system, ita come back to having data storage.
Storage. Yeah, storage, exactly, storage.
And you need acres and hectares of storage, huh?
Hey bro, na ni expensive.
And hiyo shit ni at the end of the day, as much as that uko hapa una watch hii video na unatumia wifi,
Kuna place iko stored.
hii video penye iko stored up to hapa imekuja na cable. Like ni venye tu imefika hapa ikatransmitiwa na wifi, but ukifuatilia hii router yako ni cable still up to penye hii ni imetoka.
Exactly.
So hiyo pia cabling ingempiga kitu.
Yeah.
And then like YouTube ni YouTube, mi sidhani kuna maybe Patreon, kuna hizi alternate ni.
Manze. Nimeona hadi Rumble, but still.
I mean, I think Kibe angeenda tu Rumble.
Angeenda tu Rumble. Sikuwa inakuwa anatusumbua.
Andrew Tate style.
Because it's the same, like ilikuwa ingemaccommodate vizuri sana.
And he has very...
Because ilikuwa tu live.
Yeah.
Sijui kwa nini aliamua kuanza site yake.
I think wasema wangemfuata. I think he's the one guy alikuwa na hiyo clout ya kuvuta wasee to another
Buda alikuwa
Yeah.
platform.
Kibe alikuwa na hiyo power.
Because see, issue ya YouTube ilikuwa ni hiyo censorship, I guess, ama like hiyo ma strike nini. Si Rumble is more is chill.
Yeah, it's pretty chill. You can call chicks nini corporate ninis.
Corporate ni lesbians.
But I'm saying pia he flew through close, close to the sun.
Close this
But you guy, at some point that guy was making 2 million a month. Like, why would you fuck up a bag like that?
Buda msa alikuwa
To be honest, tuulizane tu hiyo swali.
Hey, mzee alikuwa anaingiza bra you guy. Wachana hata na za YouTube za kutumiwa.
Yeah.
manze jo.
Mzee mazee.
Alikuwa anaanza stream hadi mwisho wa stream tu ni watu wanatuma tu. Watu wanatuma tu.
Ma super chat ama?
Yeah, kulikuwa na pia M-Pesa, super chat.
Kutuma tu je for the sake of just sending, eh. Na pia whip, ukitaka achape mtu whip unatuma mtumia do fulani.
Oh. So we apart from like hizo AdSense na nini, do you get super chats nini? Like what other ways of revenue do you get from like your videos?
Revenue labda sasa nini? Classes.
Like guys want to learn how to do
Oh, you offer classes,
You do
Oh, okay.
it.
that?
Yeah, I do that.
Mbona hujasema all this time, bra, you guy?
Shout out you guys.
So how do you advertise on your channel about the class?
Yeah. Sasa nilikuwa na like I make posters alafu na post kama kwa my community, YouTube ama hadi WhatsApp.
Okay. So ni virtual.
Ni virtual, ni virtual, ni virtual.
Na response ikoaje?
Not bad. Unapata some people anakuja unawafunza.
Oh, okay.
Exactly. Na pia consultation pia na charge.
Ah.
Yeah, kuna ya free buda jo.
Eh.
Yeah.
So una charge mangapi, bra, you guy?
So like so mu charge like kama 10 minutes unipata kama kapa 10 ama 20 minutes kapa hivi
Kapa ulisema ni thou.
Sawa.
1000, yeah.
No, I'm just saying for the older viewers.
Oh.
Kemboi Chemiset. I got you, brother. Uh-huh.
Yeah, so ndo na try hii mwaka saa ni reinforce vizuri, na pia ni adjust the rates kidogo, pia ni kule vizuri jo.
Yeah, that's good, man. You guys, do you think being a faceless channel has an advantage?
Yeah.
Because maybe your level of arrogance itashoot. You guys, do you think arrogance inapananga na subscribers?
We niambie.
Because kuna hiyo shida, you guys.
Wewe una feel aje? Unajua sasa uko 12K.
Mi venye na observe, me I'm not. You guys, okay, I'm observing because tutafika hizo level, eh? But many YouTubers wakifika certain level wanaanza kukua kichwa ngumu, bra.
Mi siwezi sema subs, naweza sema followers.
YouTubers wanakuanga humble.
I think kitu hiyo pia wasee kiburi sana ni followers more than subs.
Some
Yeah.
Because followers ina mean msee anakufollow wewe because like Instagram, X.
followers. What do you mean by followers? You think so?
I think followers watakupea more kiburi than subs. Subs ni wase wanafuck na content yako. Followers ni wase wanafuck na wewe, like personality yako, you as a person.
Exactly.
So I think hiyo inaweza kupea kiburi ya mazee niko na 200, niko na wase 200K wananifollow mimi. I'm sure for you ni like wase wana appreciate storytelling yangu, editing skills zangu, voice over nini, but like we niko sure haujali hata kujulikana, but like msee mwenye
You don't think?
Interesting.
amebuild career yake, like brand yake on themselves,
Oh, by the way, ako na point.
akona kiburi mob because ni mimi wase wanapenda, like wase, like anyone who does like lifestyle content, for example, huu ni mse akona kiburi juu si wase wananipenda, like wanapenda shit mi udo, wanapenda life yenye mi naishi.
Oh, ni yeye jo wase wamefuta juu ya mimi. Oh, by the way. Na pia unasima wase wote wananijua. Yeah, kuna point.
But you guys, maze, hiyo pepo ya
Maybe Mwafa tu show juu yeye akona 200K subs.
wewe unaona kama kuna kiburi?
Mi nilimpata akiwa na so many subs, so sijui maybe kaa nyi mmemwona time akuwa na subs na saizi.
Mwafa hajai change.
Oh, he's sort of the same guy.
Mi nimemwona tangu like akianzangazanga same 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 guy, I guess. Yeah, just yeah, Andrew Kibe kidogo.
Andrew Kibe.
Labda a little, a little, a little.
That influence is, you can get drunk on influence.
Oh, unajua umenunua S550 buda, utakuwaje humble?
Bruh, you guy, bana.
Yeah.
S550.
Umefanya video ya nani? Munga Eve.
Mungai I guess nilifanya. But iko ni bamba.
Ilikuwa kitambo ama?
Ati?
Kwa nini haikukubamba?
I guess nilieka low effort hapo. Yeah. Mi story yenye sija nini vizuri ni bambi. Hadi nadhani niling'oa.
Oh, ulitoa? Ilikuwa lini?
Ilikuwa kitambo jo, hiyo time bado alikuwa na Trevor.
You guys, sasa ingekuwa imepenya hiyo video,
Ah,
Because
bruh, you guys.
iko ni bamba.
Eve pia mazee ako kwa mtaro, ama?
Eve ako sawa buda.
Hapana. Hakai, okay, hakai ni kako kwa mtaro.
No, like YouTube wise.
Labda sasa tuseme like social media wise ako kwa mtaro.
Nasema like YouTube wise because she at some point alikuwa na run like YouTube page, like she's she's
Au YouTube wise
She was the biggest.
not doing the stuff that
She was the illest.
Oh, yenye watu walimjulia.
got her to that point, ndo nasema.
Exactly.
Like sahi she's doing more lifestyle content, I guess.
Labda saa in that angle.
She's not even doing content. Just posting akiwa
Kiwa wapi?
amesimama pale. Cheki. But alisema right now she's a bit thicker, eh? Let me use that word. Eh? Alikuwa anasema she struggled with her body.
Amekula kula. Exactly.
But she didn't struggle. Alikuwa tu amesota, bra, you guy. People are also sensational, you guy. Hata mi ukiona picha zangu za kitambo nimeisha. Eh? So sahi she's known kiasi. Hey, but you guys, she's really metamorphed.
Azziad.
Ati?
Umepiga Azziad?
Azziad. Azziad imepiga kweli? Azziad sijaipiga, sijui kwa nini, yeah.
Yuko uko na content mob
Buda,
Mi
inakungojea, you guy.
yeah, ai.
nitakutumia list ya hit list. But there's something ulisema like we hutaki kufanya because wase wengi wanapiga hizi stories za personality, like si wewe peke yako. So ulisema like upendangi kufanya shit ina trend.
Exactly.
Ebu explain hiyo rationale yako.
Kila msee amefanya.
Like mbona, like, because right now I'd think like msee mwenye ana trend saizi, like now is the perfect time to make a video about them. Like why is that a bad strategy?
Exactly. Unajua nikienda kuangalia video za wase fulani, let's say Marion.
Naipei.
Then ama the guy was recording women, the Russian guy.
Oh yeah.
Unajua huyo msee?
Vlad.
Vlad. Anaitwa Vlad?
Yeah.
I think Russians wote wanaitwa Vlad.
Tutumie example.
Vlad ni keep yao.
Tutumie example. So this guy kila msee amemfanya jo. Unajua probably audience yangu, juu angalia stats zangu ni za other YouTubers wenye wako in the same niche ya yenye.
Yeah, you can even see where they've subbed, right?
Exactly, unajua. Kwa unapata wengine wanawatch Mkurugenzi, wengine wanawatch, kuna msee fulani pia anafanya the same same content inaitwa Kunta.
Iko nini?
Unajua the guy anafanya na Sheng.
Shout out Kunta manze, simjui
Shout out Kunta manze jo.
Oh, unamjua? Okay, unamshaura tu.
pigie. No.
Unamshout out.
Uh-huh.
Pia mwingine anaitwanga Novidek.
Hiyo jina ni kali.
Novidek.
Novidek namtambua.
Unamtambua?
So pige parari ya Novidek.
Yeah man. So unapata hawa wase wakishafanya hizo story, eh? So probably audience yako imewatch wase, unajua. So hiyo kitu utaambia audience yako itakuwa different na yenye hawa wase wamewaambia, unajua. So hii kitu utakuwa unafanya tu ni kurepeat the same same stories audience yako wamewatch na wase wengine, unajua. So wapate kitu different na maybe hiyo inaweza affect hadi kama wataiwatch, ama labda mufanya trending story kama like I'm the first guy to do it, unajua.
But how do you know hakuna wasee wako jikoni wana cook yao pia?
Si hiyo time drop hivi ni pia unaingia pia jikoni unacook chap chap.
So inakuwa ni race tu nani ata drop ya kwanza.
Exactly, pia nakuanga hivyo jo.
But also drop kitu fiti, si ati
Pia nakuanga hivyo.
So what do you mean by you do it like you're the first person to do it?
First person.
Umesema you do a story like you're the first person to do it. Ama mi nimesikia vitu zangu.
Nimesema ona kama story imetrend, eh?
if you're gonna do trending.
Like you become the first person to cover it.
Oh, I get you.
Yeah.
Oh, okay. And how about live shows now that channel sa imeshika, you guys? Do you think unaweza fanya Mkurugenzi style?
Live shows.
Uko hapo KNT kiti hapo, alafu unapiga tu stories za wase. Because now you're like a historian.
Headline hitters.
You are a historian.
Exactly, yeah.
It could be a growth area, right?
Yeah, inaweza kuwa concept fiti, but pia ina need planning. Kwa pia ni content pia yenye una pre-make. Si ati iko live on
Oh, okay. So ulipata mtoi which year, bra?
Mtu yeye amekama last year.
Oh, okay.
Okay, shout out anaitwaje?
Anaitwa Malik.
Hey, you guy.
Buda jo.
Hey, shout out to you guy, Malik Maz.
Shout out Malik mazee. Buda wako anapiga kazi safi, 100K subs. By the time unaona itakuwa 10 million subs. Mtakuwa mnaishi kitu suru.
Walai.
Ulikuwa, was it a, like, were you worried how am I gonna finance my toy's life ama?
Worried. Okay, I guess I was a bit worried, eh? But njo kwanza hiyo fear ya ati mtu wake kama itakuwaje. I guess hii inakuanga to in everyone, unajua. But ikisha come tu ah, kumbe hata ikuwa venye nilikuwa nimefikiria.
Kuna certain video ili trend ya nani, Chris Baby akisema venye alispend ilikuwa 500K on maternity.
Buda jo. Ilikuwa pesa mob.
All spend how much?
Mi kwanza nilitumia SHA.
Sha!
Buda jo, SHA ina work.
Ina work.
Ina work.
Eish. Okay.
So hadi nilipa pesa
Ilifika 100.
Iza jo.
kiasi.
Ati nini?
Nilipa pesa kiasi kwa
Oh, okay.
Oh, SHA ili compensate.
after SHA ilicover like the biggest nini. Yeah.
So you still with the mother?
Ati?
You guys stay together?
Yeah.
Oh, okay. No, congrats, man. So you're a family man, bruh.
Buda, mjua budangu ameishi hivyo, so ni from the source, I guess.
Oh, okay. How about your twin?
Yeah, so ni kitu tumewatch.
Hata yeye ako na family?
Yeah, exactly, pia ako same pia. Like sasa yeye alipata.
Hey, you guys are not joking. Are you close with your twin?
Yeah. Guess.
Unajua ma twin venye wanakuanga everywhere together and stuff.
Pia mmekaa pamoja sana, mtaki kuonana.
Are you guys tight?
Yeah.
So hata yeye amevaa hivi leo.
Ah, sio hivyo, sio.
Mtu ameangalia socks.
Ah, sio.
Cheki no leo,
Cheki, fanya hivi, grey na black.
but si identical, si ndio?
Ah, ni fratano.
Oh.
No, but still there's that closeness, right?
Hiyo iko, lakini sasa ile sasa tunafanana. Hata anza kapa na huwezi
Hatuwezi jua.
You don't know.
jua exactly.
Kuna huu boys, huu nani, chef wa Eastlando.
Maybe that... Sorry, go ahead.
Sijui ameenda wapi.
Oh, Chef Eastlando, by the way, ameingia mitini jo rada.
Yeah, actually I think because when you talk about faceless, kuna wase wamekuwa wakipiga faceless, but si ati they are hiding, they are just hiding their face, but they're there.
Yeah.
Marshmello, I think yeye ndo like one of the first prominent people ni
Oh, I say faceless.
awase ni Black Eyed, kuna wase fulani
Black Eyed Peas.
Black Eyed Peas.
Black Eyed Peas walikuwa wanavaa mask.
Si
Hapana,
No, kuna, achana
walikuwa
walikuwa public hao.
nao.
kwa.
Kuna wase wengine wana
Wale wa "I'm sexy and you know it."
Oh, si Mafia, something Mafia.
kuna wengine wenye wanavanga ni fulani na kama kidisco ball. Wanakwanga watatu.
Oh, Disco Man.
Sinio, I sexy when you know it. I've forgotten their name though. But there's one who has a box on his head.
Achana na hiyo. Kuna wase wanachezanga some sort of electronic music.
Not those guys.
Okay, I don't know those ones.
Wanakwanga hadi wameretire juzi, wanakwanga watatu wamevaa like mask. Wanacheza some synth type of music.
So they are not known.
I think wamework na Pharrell. I'm pretty sure mnawajua.
Oh.
There's also gorillas, but that's a cartoon.
Nawajua jo.
Eh? Their faces cartoon.
So kuna like kuna hiyo content, kuna Chef wa Eastlando sahii, kuna huyu sijui Brayo, huyu wani Wanduthi.
Wanduthi.
Anduthi.
Like I think hiyo iko na, but sawa tushakuona mazee.
Yeah.
Izajo.
Hasina shida. Unajua hadi nimejeka kwa some videos kama uko pale kin. Kuna some videos zimeficha but kama 10 seconds.
Oh, like
Huwa sijeki sana. Kuna day fulani.
Why did you choose that style? Yeah, faceless.
Buda ni easy. Ni easy sana kufanya hivyo. Kwa unajua kwanza kurecord uso yako tena uweke usync. It's a lot of work, eh. Na pia nataka tu hiyo privacy. Mimi hata sitaki hiyo mambo ya fame.
Oh, okay. You guys ulituambia you just use your phone to.
The same phone I've been using for the last hata iko hapa 5 years or something.
Ah.
Yeah, this one.
You guys own Apple Mac Mini?
Wapi? I don't even care about those things.
M5
This one, eh?
Uh-huh. Yeah.
Yeah, for 5 years.
That's crazy, bruh, you guy.
5 years plus, yeah.
It's funny how much you can do with what you have, right?
Yeah, man. Exactly. You know, the world is
Daft Punk.
Oh, Daft Punk, okay.
changing, man. Oh, Daft Punk.
Yeah, Daft Punk ndo nilikuwa nasema, yes, yeah,
Oh, Daft Punk. Bado nimewasikia.
Hebu nione.
no, hizo. Hujui Daft Punk? Si unawatambua?
Mimi nawatambua, wametoa ngoma hadi na Pharrell. Yeah.
Endelea endelea nikimwonyesha.
Oh, tulikuwa tunaongelelea phone.
Using your phone as a.
Exactly. Alafu unajua the world pia na move hapa. Unajua. Kwa hadi niliona Speed alikuja Kenya, alikuwa na shoot reels na simu. Uliona?
Kulikuwa na msee kando.
Kulikuwa na msee wake alikuwa anamshutia hizi video na post kama reels kwa YouTube. Alikuwa na shoot na iPhone.
Oh, for real?
Oh, okay.
So si ati walikuwa wanaenda wana download from the stream.
Hapana. Hizo alikuwa na record kando.
Oh, damn.
Yeah, I think nani alisema yeye anatumianga tu phone pia? Trevor.
Oh, Director Trevor, exactly.
Director Trevor.
Pia alikuwa amesema alikuwa na edit na simu.
Yeah.
The interviews.
Advantages ya kuedit na simu ni gani?
Buda ni rahisi jo. Alafu unajua ukiwa na equipment cheap, laptop cheap, itakuservice vizuri. Juu hadi hiyo inaitwaje hiyo ya kuexport, hiyo rendering ina take time.
Ina take time sana.
Takapo 2 hours unangoja video irende tangu nini isha virality ishaisha.
Tulikuwa na MacBook fulani, I think iko pale somewhere bado. You guy, hii simu ina render faster than your MacBook.
So unaona ilikuwa ya gani 20? Ama ujui?
Don't remember, you guy, 2013 maybe.
Kwa MacBook Pro
Yeah. Cheki.
Yeah, specs zina matter jo. But sasa ukipata M1, M1, M2, M3.
Sisi tuko na hiyo M4.
Either of those.
M4 mazee in an hour ina
M4, okay.
inachapa kazi
render 4K.
Buda, hiyo ni hatari.
kama sahii ina render reality as we see it.
Wow.
Yeah.
Yeah, hiyo ni hatari. So kama huwezi afford hiyo.
But also we churn out longer content.
Yeah.
Your video is how long on average?
Ikienda sana 30 minutes.
Oh, okay. Yeah, that works nicely with the phone.
Hiyo imeenda sana.
Because if you're doing more than an hour, sana sana rendering with the phone, maze.
Exactly.
Hey. Alafu also, you don't do 4K, yeah? You just do 1080.
No, 1080 is just okay.
Yeah.
Yeah.
Na research yako inakaaje? Like how your process, first of all, how do you identify like a good topic to make a video on?
Mi kwanza ujiambie hii story yenye nafanya ni story mtu kaa wewe unaweza taka kuwatch. Unajua? Like mi ongelea from that angle. Like story mimi mwenyewe nikimake nasema hata mimi mwenyewe naweza click nikiona pale YouTube. Unajua? Because if I can click that video, kuna high chances that nyinyi mta click.
Mse mwingine ata click pia.
Exactly. So mi huanza story from that angle. So inaweza kuwa anybody, any story, but saa angle nachukua ndio saa mu try ku find out kama mtu itabamba msee mwingine ako huko hivyo nje. Yeah.
So pia angle una compare na hawa wase wengine wamefanya similar stories. Like do you watch similar videos on the same topic ndio upate like angle yenye mse hajapiga ama?
Similar stories. Yeah. Story most mupiga ni zenye hazijapigwa. But saa mi kuna wasee mi watch kama from the other, not from Kenya necessarily, but from other places. So venye wamefanya story zao ndo mu try ku. Hadi kuna famous French saying inasema like good artists copy like great artists, unajua.
Great artist still.
Yeah, so copy si ati ni mbaya, but saa venye utaifanya ndio sa ita make difference.
Oh.
When you're doing research, which do you use more, watching videos or reading articles?
Watching videos.
Okay.
Yeah, kwa najua ni visual, eh? So mostly mi hushinda kuwatch visuals. Yes, kuna articles side of it, but pia ukiget the story from the main character itakuwa more believable.
But you watch, but you write, you have to write quite a bunch of notes, huh?
Exactly. Yeah, hiyo sa ndio inakunga saa downside, but lazima tu ifanye.
Na barua umeandikiwa ya lawyer.
Barua, nimeandikia barua jo.
Umeandikiwa?
Yeah.
Walijua walikutumia wapi hiyo barua because you are faceless.
Barua YouTube. YouTube, nimepata YouTube, na pia kuna time fulani nilikuwa naeka namba yangu kwa like on the details, eh.
Watu wacheze na M-Pesa.
Yeah, so watu wana reach out kwa WhatsApp. Yeah.
Watumiwa PDF.
Ilikuwa story gani hiyo barua?
Kuna day fulani kulikuwa na hii nini, hii tension ya Jabo Jabo. Do you know the Jabo Jabo guy?
Yeah.
Nani Kabu, the guy of Safaris, eh?
Yeah.
So alikuwa na hii mambo yao ya divorce, nikafanya hiyo story. Waka reach out.
Nani aka reach out?
Mimi sijui alituma nani ule, sijui anajiita si content manager.
Uh-huh.
Yeah, akasema ni pull down jo.
Kwa nini jo?
Sijui.
Si.
Na ni story yao, sasa sikuelewa. Jody alisema at the same time pia alikuwa the wife, eh? Alikuwa amefanya interview na Mungaiva, I guess. Na pia Mungaiva ali pull down yake.
Oh.
Nilienda pale kuangalia juu pia aliniambia kila msee, ameambia kila msee pull down, aka pull down.
Walikuambia hivyo? What was the tone?
Tone. Normal tu.
It wasn't aggressive, it
It was,
Hakuwa na
was a toa your video.
really, it was oh, the tone.
Ama ilikuwa tu, hey, please.
Oh, the tone ya the guy.
Yeah.
Manze ilikuwa harsh, man.
Oh, ilikuwa harsh.
Walai.
Yeah.
Alikusalimia kwanza, huh?
Wapi jo, alisema tu toa hiyo kitu ama nitakupiga strike.
For real.
Wallahi jo.
Alikuwa ni simu amepigia.
Alinitumia message.
Text.
Okay, yeah, ama utapigwa strike buda.
Ati toa hiyo kitu ama. Damn.
So ungemwambia aende ajichape.
But labda hata ikuwa yeye, bro. Maybe it was just a fun.
Niling'oa tu akasikia vizuri. Sasa sijui penye yako saa hii.
But sasa you guys, sasa si inamaanisha mtu yote akikuthreaten unatoa video ama?
Sitoi si zote, sijatoa zote. Kuna wase fulani ndio wamereach out na sijaitoa.
Na sahii uko sawa.
Unajua?
Mi I think rudisha hiyo ya nani.
Ni exactly.
Fuck hawa say, what do you mean ati toa ama ni?
Nitarudisha buda jo.
Kwani hao ni kina nani?
Na ni story yako jo. Ni story yako umetuambia.
Si wewe ndio umecreate hiyo story.
Yeah, fuck us,
Exactly.
Ah, sasa kwende.
eh, kwa sasa wakileta hata wakitupiga na strike tunaingia ya Afrika.
Mimi nitarudi chuo.
No, so but what did you feel?
Nitarudi ushago.
Did you feel fearful, disappointed? What did you feel, bro?
I think it was one of the first times, eh. So kulikuwa na hiyo phobia, strike tena jo, kwani nimefanya nini? Sikuwa najua.
But that was not YouTube telling you. So yeye ni nani ya akupiga strike?
Exactly, unajua iko YouTube, unajua. Basa unajua being bado nilikuwa kama kinda amateur, so
Oh, like walikuintimidate tu na hiyo ni.
exactly kwa
How long after the text ukatoa?
I guess nilitake. Pia nilikuwa na kiburi. Yeah, nilitake the next day buda, nikamwambia buda pia mimi sipelekwangi mbio jo. Lakini eventually nilitoa hata na kiburi yangu.
Alikutumia message nyingine?
Juu alikuwa anataka immediately bro. Ndio toa hiyo kitu saa hiyo ama.
Picha yake profile picture ilikuwa nini?
Alikuwa na kakamzai fulani jo.
Sword na gun tatu.
Nikamzai fulani hapo.
Yeah.
Unajua pia huwa I don't keep receipts, so.
Yeah, I like. He's a guy.
Wewe unaweza tumiwa nini utoe episode wewe?
Na depend nani ametuma. But unajua you see, kwa pod tunaongeleanga quite a various things. So if somebody can say toa hiyo part.
Oh, your part.
Kata hiyo part.
But sasa shida yako ni it's
Ati toa your
Ati
the whole
video.
toa the
video, bro, you guy. Because you see, you can't edit out a part. Because the whole story is interconnected.
Yeah. Exactly.
But I'm sure it'll reach a point where we'll start getting such messages, you guys.
Hadi kuna time fulani ene alikuwa na shida na Magix Enga. Na ni presenter Ali. Kuna ile time alifanyanga sijui Illuminati nini. Remember that hiyo time?
Yeah, I've seen that story.
Yeah, so alikuwa amedemand ni ang'oe na ni akuing'oa hadi walikosananga, eh.
Presenter Ali alikuwa anataka nani ang'oe?
Magix Enga alikuwa anataka Ali ang'oe interview alifanya.
Like, presenter earlier too.
Oh, but yeye ndio alipiga hiyo interview.
Si ndio jo? Walikaa chini wawili.
In fact, niliwatch.
Yeah. Ilikuwa kwa restaurant fulani.
Alisema sijui Rick Ross ako Illuminati mbaya.
Vitu ka exactly that.
Hiyo story nimeambia wasee wengi sana after kuwatch hiyo video. Cheki source yako ni nani? Cheki Magix Enga.
On the beat.
So nani alikataa kuitoa?
Alikutoa. I guess hadi iko leo ama?
Na bado iko?
Iko, I guess.
But Presenter Ali ni kama ameachana na YouTube, bro.
Hiyo aliacha, aliacha.
Aliachana YouTube.
Aliacha.
Kwa nini?
Siku hizi ni mzee wa forex.
Hizi anafanya forex.
Eh?
Siwezi, sijui kwa nini jo, but anafanya forex.
Yako forex, bro, you guy.
Mnajuaje anafanya forex?
So angalia hadi
Enda tu kwa page yake.
Kuna videos ama?
uangalie nini?
Akifanya forex?
Yeah, uliza mse. Atiangalia wapi?
Amefanya hadi interviews na kwa channel yake ana post.
Yeah.
Anafanya interview na forex gurus.
There's a friend of mine who had an event at Sarit Center, Eriko, eh? So nilikuwa hapo. Unajua at Sarit Center kuna mahall unaweza rent. Kina Presenter Leo walikuwa wamerent hall big, you guy. Na ilikuwa imejaa, bro, you guy. I think walikuwa wanafundisha wasee forex, bro.
Uliingia?
Okay.
Niliingia kuangalia, hata nilimwona hapo amekaa.
Eh. Sasa walikuwa wamevaa matrao.
Unfortunately, yes, you guys. So he was there with a few guys. It was like some sort of seminar. But I was, what do those guys, what are they teaching, guys? Hii forex iko na do hivi?
Hata mushangaa. Buda unjua nikiwa unique kidogo ningekuwa si ati niliingia, kuna msee alinipeleka kwa hizo vitu za forex.
Ndo msee aache YouTube aingie forex maybe kuna.
Ni trading. Is it trading?
Buda aliniokota ati si pesa yangu.
Alikuokota aje? Hebu niambie hiyo story tena.
So hata ilikuwa ni fee jo. So mimi nimechukua fee, ilikuwa like the last fee unalipa ndio shule iishe.
Same
Hata si same, ilikuwa like the last fee nalipa ya hiyo shule.
clear.
Ilikuwa kama 8 ngwizis.
8 ngwa.
8K, 8.
Ya shule gani hii ya forex?
Chuka.
Yeah, ya chuka, saa chuka.
Oh, okay.
Sasa nilikuwa nilipe 8K chuka nifungane na. So I took that money, bro. Nikapeleka kwa jamaa forex guru. Unajua?
Akutrain.
Yeah, ani train. Alikuwa tu amongst students pia, yeye alikuwa ni huko hivyo.
Alikuwa anapiga suti, si ndio?
Nini?
Alikuwa anapiga masuti ni nini?
Hiyo time alikuwa anapiga suti kweli. Lakini alikuwa anakaa msee nyumba amepimp pimp, so namuamini.
Oh.
So nikampelekea, nikampatia hiyo do. Akaniingiza akasema, sasa bro, wacha kwanza tuanze na hii 8K, alafu tukiendelea utanunua robot. Na ati sijui kuna kitu fulani ya exactly robot ya kutrade yenye msee inakusaidia kutrade, so una make more profit, eh.
Robot ya kutrade.
So 8K tukaanza na 8K wiki ya kwanza, akasema I make profits. Ah, sasa ni wajanja. Ona sasa kama 8K anakuambia sasa tume make profits ya 1K.
Na anakuonesha kwa figure.
Nini? Akuonyeshi, ni
Oh,
Ni story tu.
word of mouth tu.
anakuambia.
Anakuambia tu na mdomo. So anakuambia hii wiki tumeunda 2K buda. So wacha nikutumie 2K, anakutumia. Sasa unajua sana anakufanya ikuwe
Anakuprime.
Condition.
believable. Exactly. Sasa anakuambia sasa ukiongeza sasa 10K buda, sasa itakuwa sasa nakutumia kama 5K per week. Unasema guy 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 guy. I guess nilimuongeza kama 3 ngwizis. Yeah. So every week anakutumia kama 1K, anasema tume make profit ya 1K, 2K, anasema bado account iko na ile 8K, lakini bado ina exact hizi ni profits.
Oh, hizi ni profits tu.
Sasa ikafika point after kunitumia kitu kama 3K akaacha kutuma. So buda, hello, rada ile 8K yangu iko aje?
Ukamcall.
Jamaa respond, respond, respond. So after 2 weeks jamaa alihama. So apparently sikuwa peke yangu, tulikuwa kama watu, yeah,
Oh.
VAT 8.
tulikuwa wase kibao hapo hadi na malecturer walikuwa kwa hiyo mix.
Seriously. Yet.
So ase ucheza tu hivyo, na pia robot sijui anakwambia ununue robot sijui ya 20,000. Robot hata hiyo haiko in place buda jo.
Inaitwa bot.
Inaitwa bot.
Ati hiyo bot itakufanyia trading.
Utaokotwa buda.
Bora see if they have a bot which is awesome at trading. See why you trade there?
Si atumie mwenyewe. Sijui kwani siko ifikiria hivyo jo.
Funga tu mlango yako and then trade.
Buda kama unaunda hiyo do yote, si utrade hiyo robot yako jo. Siko ifikiria hivyo jo.
So do you think even you're not pepeta say maybe?
Si ndio? Kwani kuna njia ingine?
Si ni hizo makoses na manini na mabot.
Hizo marobot. Buja buda mushanga, weka ni forex trader, una make hiyo 1 million, si ndio?
What? You get that is wild.
Una make 1 million per month. Hata si per month, kuna ingine umake in a single trade like 1 million.
Per week,
Si ufanyie kitu imefanya umake hiyo 1 million, uunde more millions.
Yeah. And then why are you so keen on training people?
Kwani unanitaka? Exactly.
No, si anajali kuhusu nini?
Why you so pushy? Wanaonga so pushy.
Kama Agacho si alisema he's more concerned about your wealth than you are about him. Like anajali sana kuhusu your financial life than you are. So maybe hawa wase wa forex wanakupenda sana.
Oh, si wanakuanga pushy. Basi aonyeshe kama ndugu yake.
Hawataki kuona ukisota, wanataka ununue GLE.
Buda jo. Wanakuanga so pushy. Like buda si uunde hiyo do peke yako, si hatutaki.
Yeah.
Basi watakangi hivyo.
Now boys uliempata tena?
Wapi? Wapi jo?
Ako mitini.
Kuna huyu Chuka Kenyan Prince wa Chuka, si huyo?
Ati? Ah, huyu ni mtu yeye amekuja juzi. Huyu amekuja hata sikumpata.
Nani huyo?
Si kuna Kenyan Prince wa Chuka.
Kuna huyu Kenya Prince wa Chuka.
A new guy.
Pia na rori ya huko nini?
Chuka Kenyan Prince.
Hata yako na Mercedes Benz.
Kenyan Prince amekuwa so successful, ako na divisions.
He's multiplying himself, you guys. Yeah, that is crazy, you guys. But you guys, Mr. I buy bot. Thanks for warning us. Take it bot. Ah! Sitaki bot.
What about robot? Hautaki robot pia?
Inakaaje robot?
Itakupepeta.
Wait, Mazi, you remember you told us you're dashing somewhere at 5.
Aha.
So we can close it up.
Lazima ukuje tena mazee.
Yeah. Mazi, thanks for making the time.
Yeah, and thanks for making hizo video zako mazee zikuwa insightful sana, because me, I think the problem I have with like YouTube, especially in Kenya, ni is like clickbait, like hakuna substance behind. Like unapata tu a very sensational thumbnail and title.
Oh, title.
When you click, it's just ni. So I think with you, yeah, with you ni, I realize like the angles you come with ni well researched, well edited videos, kila kitu.
The story is hollow.
Like unatoka hapo ni you have a full picture. Like kama uko umeradanisha story yote, like after umewatch video mse unapata like una understand all different angles, hayuko biased. So if you haven't already mazee, make sure mazee subscribe to Ongori Reports.
Yeah, true. Manze yake yote jo.
Yes, sir.
Enda anza na hiyo video ya Andrew Kibe.
Yeah, man.
Hiyo ndo I think inaweza kuingiza smoothly into this side of YouTube.
Alafu contact yake iko hapo kwa description yake ukitaka kubuy bot.
Tunauza course.
It's only 8 Gs.
Yeah, itakusaidia kweli.
Tutakutumia do, but sasa ukituma 10K utakuwa unatumiwa 5K every week.
Yeah.
You guys, cheers, bro.
Yeah.
Shukran mazee.
Nashukuru.
What are we plugging? Mchanga bado inaendelea. Kuna msee alituma 5 nguizi juzi.
Shout
Anaitwa Gwer. Hey, Gwer, shout out to you, Gwer. So tu ni hiyo mchanga. What else is happening? I don't remember.
Do you have a show though? Ni Friends?
May don't have any show. Yeah, Eden Update Friends on 26th of March. So jump on that if you haven't. Yeah, see you guys in the next one. Thanks for the support. Remember to become a member of the podcast from $1. Na Mungu atakubariki. See you guys.
Yes, sir.
Bye bye.